Hmm? Niwakaribishe sana, asante kwa kuweza kuhudhuria mkutano huu. Asnat Isaac, kiongozi Doris Nkisi, kiongozi APT, kiongozi V2, kiongozi wetu mkubwa kabisa Madam Billionaire, lakini pia Madam Billionaire AK, na sio AK ndo jina lake halisi, anaitwa Engineer Evodia Kuwese. Hope miaka ijayo huko title ya Royal Q itakuwa inaanza Royal Q Activist, Engineer Madam Billionaire Evodia Kuwese. Inawezekana pia jina likabadilika namna hiyo, lakini kiongozi Manyama Mazula, karibu sana. Kiongozi Mariam Mkopoi, karibu sana. Kiongozi wangu mkubwa kabisa kiongozi Ndombele, karibu sana. Kiongozi Paul na kiongozi Paul Solomon, karibuni sana, na pia kiongozi wangu ambaye alitangulia kabisa kuwepo kwenye mkutano huu Sosthenes karibu sana kwenye mkutano huu, karibuni sana, na sasa tunaweza kuanza. Yes, leo nimeweza kujua Madam B. Basi ndio hivyo, kama nime reveal secrets za watu humu, basi mtaweza kunisamehe, lakini huyo ni vitu Madam Billionaire tayari ameshajitabilia kuwa billionaire, basi na wewe unaweza ukajiita na fulani fulani Royal Q billionaire whatever, na wewe uweze kuwa miongoni mwa wale ambao umejitamkia mambo mazuri. So tashare screen yangu hapa na kisha mtafungua robot chap chap na kuweza kujifunza mambo kadha wa kadha yanayopatikana kwenye robot yetu yatakayoweza kusaidia wewe kujitengenezea kipato kwa kutumia roboti wetu. Yes, nimefungua juzi HTX bank na nasubiria niweze kuingiza chochote kitu humo ili nimuunge na roboti wangu naye aweze kuanza kutrade, niwe na total bank nne ambazo zina trade kwenye roboti mmoja, benki nne ambazo zitakuwa zina trade kwenye robot mmoja. So sishangae napata notifications za HTX, tayari kuna coins ambazo na hold humo, nafikiri naweza nikazitoa baadaye kuzipeleka sehemu nyingine nikatumia tu hiyo account kwa ajili ya kufanyia trading. So robot wetu anavyoonekana ndo kama hivi tukishamfungua kwa mara ya kwanza, and hizi ni coins, hizi nazo slide hapa ni coins, as usual, hizi ni coins. Tunaona hapo kuna Bitcoin ama BTC. Hizi ni coins ambazo huwa tuna trade kutoka kwenye benki zetu tofauti tofauti. Ukiwa na bank ya Binance basi hizi ni coins ambazo unaweza kufanya trading, na uhakika watu wengi, asilimia kubwa kama sio asilimia 100, basi wengi tunatumia hii bank ya Binance ambayo ni kubwa kuliko zote duniani, though figisu figisu zimekuwa nyingi. Kuna watu wanatamani kuwa wakubwa, lakini mwisho wa siku itafahamika nani bado anaendelea kuwa mkubwa kwenye hii industry. So watu wataamua, kwa sababu community ndio ambayo inaamua nini itumie kwa wakati gani na kwa sababu gani. So karibu sana tuweze kujifunza. So kama upo you don't have any coin, hauna coin ya kutrade, umekosa signal ukaona sasa ngoja nijaribu kuingia mwenyewe kupata kujitengenezea ama kutafuta coin ya kuweza kutrade. Mara nyingi tumekuwa tukikushauri uchague coin ambayo iko deep. Sasa leo ukiangalia hapa coin ambayo iko deep labda ni hiyo Uni kwa sababu ilifanya vizuri. Hii ni Uniswap, hii inaitwa Uniswap. Ilifanya sana vizuri jana, na hii coin kwa kweli imetutengenezea sana maokoto jana na siku ya jana na juzi. Hii coin imeweza kutupatia maokoto, a lot of percentages zimetengenezwa hapa, ndio maana ni kama imeanza ku retrace kurudi chini, lakini I hope kwa hii pump ya BTC na yenyewe itaweza ku regain momentum na kuweza kwenda juu, na sio kwamba imeshuka sana, imeshuka tu kidogo kwa asilimia kadhaa, kwa sababu hata kama candles zitaweza kuonekana hapa, utaona namna gani hii coin imeweza kufanya, na inaonekana coin inaendelea vizuri, inapanda Inapanda mdogo mdogo, lakini acha kikubwa hapa lazima tuone hizo candles, tuone zinatuambia kitu gani. So hiyo ni moja ya coin ambayo tunaitrade inaitwa Uniswap ama Uni kwa kifupi. Vyovyote hiyo unavyoweza kuiita, as easy as that. Naona kama mtandao unanichelewesha, lakini I hope candles zitaweza kuonekana. Kumekuwa na changamoto sasa hivi ya bot hapa kuchelewa kuonesha candles na hivyo kutupa ugumu wa kuingia kufanya trading, lakini I hope hii changamoto tuishai address kwa Royal Q team, nafikiri wataweza kuitatua kwenye update inayofuata sasa hivi kwa sababu traffic imekuwa kubwa kwenye Royal Q, nafikiri ndio maana changamoto hii inatokea, lakini pia hiyo changamoto ambayo imetokea kwenye Binance inawezekana pia ikawa inachangia pia hii slow down ya kupata hizi info ambazo ni candles. So tuendelee kusubiri, inawezekana zikatokea, kwa sababu cha muhimu ni hizo candles kutokea. Zikishatokea ndo tutaweza kutumia hizo indicators. So kwa haraka haraka nikupitishe maeneo kadhaa kwa sababu hii ndio eneo muhimu. Tunachokifanya kama unatamani kutrade coin yoyote ile, inawezekana wewe ukaona labda okay, kwa sababu nilifundishwa, nilipewa zile coin ambazo zina na high volatility, coins ambazo zina high volatility, kwa mfano labda coin gani hapa tunaweza tukachagua leo, labda coin ya ambayo ina high volatility, coin ambayo kidogo volatility yake imechangamka kidogo, tunaweza tukachagua labda HBAR. HBAR sio nani sana, lakini tunaweza tukaichagua hiyo coin. So nikupitishe maeneo kadhaa ambayo tunaweza kujifunza ili tuweze kuelewa. Baada ya kufungua hapa, ili eneo ndo tunahitaji tuone hizo candles ambazo tunazisubiria hapo. Zikitokea basi tunaweza kuendelea vizuri, lakini wakati tunazisubiria kuna maeneo kadhaa naweza nikakupitisha hapa ili uweze kuona hali inavyo, I mean, hali inavyo tunavyoweza kutumia information ambazo ziko hapa na kuweza kutambua nini ambacho tunaweza kufanya. Hii part ya juu itaonyesha current price na unaona hapo inaenda inabadilika badilika kwa sababu coins tunasema zinabadilika value as people buy na watu wanavyo sell, lakini part hii hapa itakuonesha ni kiasi gani kimeweza kuongezeka kwa asilimia ngapi. Inaweza ikawa ni negative ama inaweza ikawa ni positive. Kwa sasa tunaona ni positive 2 ama chanya 2. Yes, candles zimekuja and hii part inayofuata yenyewe tu inatupa info za volume, kwa maana volume ni kiasi gani na je all time high ilikuwa ngapi? All time high ya ndani ya masaa 24 ilikuwa ni 0.632. Ukiangalia hii kidogo iko chini, kwa hiyo 0.632 ndio ilikuwa ndani ya masaa 24 all time high ya hii coin, lakini all time low ilikuwa 0.0611. Hizi info ni muhimu kwa sababu zinaweza zikakupa range, kwa maana ya kwamba kutoka hapa mpaka hapa ndiyo coin imekuwa ikicheza ndani ya hayo masaa 24. So na hapa ni volume kwamba kiasi gani watu wameweza kuingiza sokoni ndani ya masaa 24, ndani ya masaa 24, volume ya kiasi gani ambayo ilikuwa ni nyingi zaidi, basi unaweza ukaona hapa, lakini ambayo ilikuwa ni ndogo zaidi basi ilikuwa ni hiyo hapo. So hizo ni info ambazo zinapatikana hapa kwenye hii page, lakini cha muhimu hasa ni eneo hili hapa na eneo hili hapa ambalo sisi tutajadili kwa siku hii ya leo. So hii ni time frame. Hii ni time frame. Hii ni time frame. Time frame kwa maana gani? Inawakilisha kila candle hapa, kila mshumaa hapa unakuwa na hiyo time frame. Kwa mfano nikichagua 15 minutes ama 15M, maana yake kila candle hapa itakuwa na ina represent dakika 15, kwa maana ya Candle moja ama mshumaa mmoja. Mishumaa ni hii tunayozungumzia hii, unaona mekundu na kijani. Hiyo ndo mishumaa ambayo mimi naongelea hapa kwa siku hii ya leo. Hiyo ndo mishumaa ambayo mimi ninaongelea. So kama hii ya 15 minutes ingekubali kuonekana hapo, tungeona kwa sasa hivi muona ni saa 1:40, basi kuna mshumaa mwingine utakuwa umeanza kutengenezwa hapo kwenye 15 minutes. Kwa hiyo hii candle moja ukichagua time frame hapa, manake inawakilisha muda huo, yani inawakilisha hiyo candle ina run ama imetembea kwa muda huo. Ndani ya dakika 15 candle moja inatengenezwa, inacheza, inaenda, inacheza, mwisho wa siku inamaliza safari yake, candle nyingine inaanza kutengenezwa hapa. Ndio maana umeona kuna candles nyingi nyingi huku nyuma, umeona kuna candles kwa sababu kila candle inakuwa na time frame yake ama muda wake wa kuweza kutengenezwa. Safari ikiisha basi, kama muda ukiisha basi shughuli inakuwa imeishia hapo. So mara nyingi huwa tunafanya analysis kuanzia kwenye time frame kubwa. Tunaangalia kwanza coin inaendaje kwenye time frame kubwa, hasa kwa sababu ya network issues. Hapa tunaweza tusifanye hilo swala ili tuweze kwenda haraka haraka. Issue ni kuelewa tu concept. Kwa hiyo tunaanza na time frame kubwa, tunaangalia coin inaendaje. Baada ya kuiselect, angalia coin inaendaje, je, ina mwelekeo upi? Baada ya hapo tutaanza kuangalia, tutaanza kufanya judgment kupitia time frame ndogo ndogo. Mara nyingi sishauri sana mtu kufanya analysis kwenye 15 minutes, lakini unaweza kufanya kwa sababu mara nyingi hapa kwenye 15 minutes ndio huwa tunachukua maamuzi. Lakini hivi vitendo ambavyo ninakuonesha siku ya leo kwamba hizi indicators zitakachotuonesha, hakikisha kwamba at least upo kwenye 1 hour ama kwenye 4 hours ndo kitendo kimetokea ili wewe uweze kuingia sokoni. Kitendo gani? Vitendo vile ambavyo vinaashiria soko linakwenda kupanda. Soko linakwenda kupanda, ndio hivyo viashiria. At least uwe kwenye 1 hour na uone hicho kitendo kimetokea, ama uwe kwenye 4 hours uone hicho kitendo kimetokea. Lakini kwenye 15 minutes mara nyingi huwa sishauri kuona kwamba kitendo kimetokea kwenye 15 minutes na wewe ukachukua hayo maamuzi hapo. Though unaweza ukajipatia percent kwa wale ambao wanapenda percent 1.5, percent 1.5 mpaka 2, tano inashinda kuandika mpaka 2 sometimes inaweza zikatengenezwa kutoka kwenye 15 minutes time frame, kwa maana hizi candles kila moja inawakilisha 15 minutes. Lakini kwa ambao ataingia kwenye 1 hour at least 2% mpaka 3% anaweza kutengeneza. Kwa yule ambaye kitendo kitatokea kwenye 4 hours, basi 3% mpaka 5% anaweza kutengeneza. Kwa yule ambaye ataingilia wakati yuko kwenye 1 day, basi 5% to 10% anaweza kuchukua kama take profit. I hope mnaelewa nikisema take profit, kwa maana ya asilimia za kuchukua. So hichi kipande cha time frame ni muhimu sana kuweza kucheza nacho, ni muhimu sana kuweza kucheza nacho kama wewe unaona, kwa sababu kwenye minutes hizi ishara huwaga zinatokea sana, na hizo ishara huwaga zinakuwepo sana, kwa sababu kwenye 15 minutes soko linakuwa linatembea kwa haraka, lakini kwenye 4 hours soko huwa linatembea taratibu, na hata hizo percent kuzichukua basi nakuhitaji uvumilie kidogo, haitatokea overnight ama haitatokea ndani ya dakika chache kwamba coin ikadeliver kwa kile ambacho wewe binafsi umekuwa ukikifikiria. So tumeona hii sarafu imeweza kupanda na kushuka sana. So kama kuna mtu angekuwa yuko makini kutrade hii sarafu, basi mara kwa mara angekuwa anajitengenezea kipato, mara kwa mara angekuwa anajitengenezea kipato. Tumeona coin imekuwa ikipanda shuka zimekuwa nyingi sana, lakini tunajuaje sasa coin inakwenda kupanda ama coin inakwenda kushuka? Ndio tunasema tunatumia indicators, tunatumia indicators ili tuweze kujua kama coin inakwenda kupanda ama coin inakwenda kushuka. So ladies and gentlemen, naomba mtanipa macho yenu na masikio yenu hapa ili tuweze kuelewa kile ambacho nitakielekeza hapa, ili wote tuweze kuwa familia na kile ambacho Kitatokea mara hapa. Video hizi tumekuwa tukizitengeneza sana na watu wamekuwa wakizitumia kujitengenezea maokoto sana sana. So bear with me ili tuweze kufanya I mean, tuweze kusikilizana kinaga ubaga kabisa, na wewe uweze kuelewa na uweze kwenda kufanya practice, na kisha utaona matokeo yakiwa upande wako. Utaona matokeo yakiwa upande wa kwako. So niazime masikio yako na macho yako hapa sasa hivi tunapokwenda kuanza kujifunza, na kisha utaona matokeo yakiwa chanya kabisa kwenye upande wako. Karibu sana, na wewe ambaye unaendelea kujiunga basi tuwe pamoja ili wote tuweze kujifunza na kuweza kuelewa kile ambacho tutafundishana hapa. So kama nilivyokuambia, hizi ni candles ama mishumaa. Hizi ni candles ama mishumaa. Hii candles au tunaita mishumaa. So huwa tunaitumia kwa ajili ya kuangalia uelekeo wa soko. Huwa tunatumia kwa ajili ya kuangalia uelekeo wa soko. Kuangaliaje uelekeo wa soko? Uelekeo wa soko tunajuaje kwamba soko limepanda juu ama limeshuka chini? Basi tukiangalia hapa tunaona kuna candles za kijani, tunaona kuna candles nyekundu. Hizi candles nyekundu zinawakilisha soko kushuka, candles za kijani zinawakilisha soko kupanda. Kwa hiyo mishumaa inawakilisha soko kupanda na pia nyekundu inawakilisha soko kushuka. So hizi candles zinakuwa zina maana. Kiufupi, huwa naelezaga hili swala kwamba kipindi ambacho au labda nianze mwanzo kwamba kwenye hili soko la cryptocurrency tuko watu takriban sasa hivi tunaenda milioni 450, na inatabiriwa mpaka kufika 2025 tunaweza tukawa tumeshafika bilioni 1 dunia mzima, na tunajua duniani tuko bilioni 8, watu wote, population yote tuko bilioni 8. So ni kama 3% sijui ya watu milioni 450, si ni pasenti ngapi ya hiyo bilioni ngapi, hiyo bilioni 8 ambao wanajihusisha na crypto. So sisi hawa watu hawa milioni 450, humu humu hawa watu kuna wauzaji ama tunaita sellers na buyers, na wanunuaji kati ya watu hao milioni 450 ambao tunajihusisha na crypto, miongoni mwao ni mimi na wewe hapo. Wakati roboti wako ana sell, kuna mwingine ndo wakati huo ana buy. Wakati huo roboti wako ana sell, kuna wakati huo kuna mwingine coin hiyo hiyo mwenzako ndo ananunua. So hapa sasa itategemea nguvu ya kina nani ndo iko juu kati ya watu milioni 450, kama wengi, yani zaidi ya nusu ya hawa wananunua, kama wengi zaidi wananunua hii coin, manake hii coin itapanda panda thamani, itakwenda juu, and vice versa, kwamba kama wengi wanauza muda huo, manake hii coin itakuwa inaelekea chini. Hii coin itakuwa inaelekea chini. So itategemea, je, wanunuzi ni wengi ama wauzaji ndio wengi? Wanunuzi wakiwa wengi, coin itaendelea kupanda, hata kama kuna watu wanauza muda huo, lakini ili mradi tu wanunuzi wawe wanaingiza hela nyingi zaidi kuliko wauzaji. Si kama mmeshanipata hapo? Nafikiri hiyo swala ni jepesi na kila mtu anaweza kuelewa hiyo concept. Hii biashara ni sisi wenyewe, yani market yenyewe ni sisi wenyewe. Market sio sijui ya fulani, hapana. Sisi ndio market yenyewe, wewe na mimi ndio market, na yule na yule na mwingine, mpaka hawa watu wote milioni 450 tunafikia hapo. So mimi, wewe na yule na mwingine, wote sisi ndio tunajulikana kama soko. Kwa hiyo huwezi ukanipangia mimi sasa hivi unilazimishe hata kama umenitumia signal Uamuzi wa kuchukua signal ni wa kwangu, either niende nayo ama nisiende nayo. So na wengine na mwingine na mwingine, yani hatuwezi kupangiwa kwamba sasa hivi tununue wote HBAR na hapana, Ama wote sasa hivi tuuze HBAR, hapana. Kila mtu anakuwa na maamuzi yake. Inawezekana wewe sasa hivi una trade labda HBAR, lakini mwingine kwenye roboti yake ana trade labda Injective, mwingine huko kwenye roboti yake, lakini inawezekana na mwingine saizi yuko ana trade coin gani tena nyingine tofauti, kwa sababu coins ziko nyingi. So huu mpando na kushuka itategemea wanunuzi ni wengi, coin itapanda, wauzaji ni wengi, coin itashuka. Sasa kinachotuonesha hii kwamba sasa hivi wanunuzi ni wengi ama wauzaji ni wengi ni issue ya indicators ama vioneshi kwamba sasa hivi bwana soko linakwenda kuteremka, sasa hivi bwana soko linakwenda kupanda. Kwa hiyo hivi vioneshi ndivyo ambavyo vinatusaidia sisi kuweza kujua nini kinafata baada ya hapo ama nini kitakuja kutokea, na sio kwamba vitafanya kazi kwa 100% kabisa, hapana, lakini at least 90% huwa vinaongea ukweli, 90% huwa vinaongea ukweli. Lakini tunachosisitiza ni kwamba angalau uwe una vioneshi vitatu kwa pamoja, indicators uwe nazo tatu kwa pamoja, zote ziwe zinakwambia kitu kimoja, yani hizi indicators ziwe tatu, huwe unaziona kwa pamoja na zote ziwe zinakwambia kitu kimoja. Indicators zote zinaonyesha kwamba soko linapanda ama lina hivyo hivyo linapanda au linashuka. Indicators zote zinaonyesha. Sasa inakupasa indicator zote tatu kwa pamoja zikuoneshe kitu kimoja kwamba sasa hivi soko linapanda ama sasa hivi soko linashuka. Ukitumia tu indicator moja, ndio hiyo tunasema hapo huwezi kuwa kwenye 100% ya I mean 100% ya hicho unachokifikiria kwamba kitatokea. So inabidi at least uwe na indicator tatu kwa pamoja zikuoneshe kitu kimoja, na ndio unaweza ukatoboa. Otherwise unapotumia indicator moja uko kwenye risk ya kuweza kufaulu ama kufeli. So tujitahidi sana tu tunatumia indicator zote tatu kwa pamoja, tu tunatumia indicator zote tatu kwa pamoja, ndio kitu ambacho kitaweza kutuserve sisi kutoboa kwenye hii biashara. So hizo indicators zinapatikana wapi? Hapa nimeshasema hizi ni hii ni mishumaa ambayo inatuonyesha tu hali ya soko ama mwelekeo wa soko wakati huu, lakini hizi indicators zinapatikana hapa. Hizi indicators zinapatikana hapa. Hapo ndio sehemu ambapo tunaweza tukazipata hizo indicators. Ziko kama indicator saba, lakini roboti wetu anaruhusu utumie indicator tatu kwa wakati mmoja, haruhusu utumie indicator tano wala sita wala indicator nne, haruhusu. Ni tatu mwisho. Tatu ni mwisho. Na kuna baadhi ya indicators ambazo inaongea kitu kimoja, kwa hiyo huwezi ukazitumia kwa pamoja. Huwezi ukazitumia kwa pamoja kabisa, huwezi ukazitumia kwa pamoja kwa sababu zinaelekeza kitu kimoja. Kuna ambazo zitakuelekeza oversold area ama overbought area, kwa maana coin ishanunuliwa sana ama ishauzika sana. Kuna ambazo zitakuonesha support and resistance, lakini kuna indicator moja tu ambayo itakuonesha kiasi ambacho kinaingia kwenye soko wakati huo, ambayo inaitwa volume, ambayo ndio hii hapa. Hiyo volume iko peke yake, na kwa trader mzuri, kwa trader ambaye anajitambua, hili ni swala la msingi sana kuweza kulifuatilia hiyo volume. Yaani shilingi ngapi sasa hivi inaingizwa kwenye soko, ni kiasi gani kinachoingia sasa hivi sokoni, ni kingi ama ni kidogo? Hilo ni swala la msingi, kwa sababu kama hela nyingi inaingia sokoni, maanake soko litakwenda juu, lakini kama hela inaingia kidogo kidogo, which means soko litakuwa either linaenda sideways ama linaenda kuporomoka kama wauzaji watakuwa wamekuwa wengi sasa. Lakini wanunuzi wakiwa wengi, utaona hii volume itakuwa ina spike ama Kuna namba utaziona hapo zitakuwa zikienda faster faster. Kwa hiyo tuna hizi indicators, kuna moving average, kuna hii inaitwa Bollinger Bands, kuna volume, kuna MACD ama moving average convergence divergence, alafu kuna hii inaitwa KDJ, alafu kuna RSI. Hizo zote ni indicators. Hizo zote ni indicators. Moving average na Bollinger Bands inabidi utumie one of the indicators. Unaweza ukatumia indicator mojawapo hapo, haziwezi kutumika zote kwa wakati mmoja. Hii na hii na hii hapo pia lazima utumie indicator mojawapo. Lakini kama wewe ni ukishaelewa hizi indicator zote, unaweza ukawa una swap between hiyo hiyo coin moja, kwa maana unawasha labda moving average, unazima, unawasha Bollinger Bands, unaangalia nakwambiaje, unawasha MACD, unawasha RSI, unaangalia zinaongelea kitu gani, zinasemaje, unawasha unazima, unawasha unazima, unawasha unazima. Mwisho wa siku unaweza ukapata a clear picture ya coin ina move kwenda wapi. Lakini pia kuna mwingine inawezekana akaelewa moving average zaidi kuliko Bollinger Bands, kwa sababu hii inaelezea tu kitu kimoja. Hii inaelezea tu kitu kimoja. Lakini pia hii mara nyingi huwa ina deal na zile resistances pamoja na support lines, lakini volume imesimama peke yake, hiyo ni lazima tu utaitumia. Hii MACD, KDJ na RSI huwa zinaeleza kama coin imeshauzwa sana, sasa hivi watu wanakaribia kuanza kununua, ama coin imenunuliwa sana, I mean sijui whatever, vyovyote hivyo ulivyo nielewa hapo. Kama coin imeuzwa sana, basi itakuonyesha kwamba sasa hivi coin imeuzwa sana, kwa hiyo watu sasa hivi wanaweza kuanza kununua tena. Lakini pia inakuonyesha kama coin imenunuliwa sana, manake kuna sasa hivi watu wataanza kuuza muda si mrefu. So yote hayo yanakuwa yanaelekezwa na hizi indicators. So ni rahisi sana kuelewa, lakini pia ni vyema ukaweza kujua zinavyofanya kazi. So sasa hivi uweke macho hapa na kisha tutaweza kuelezana kinagaubaga nini kinafanyika hapa kutumia hizo indicators. So tuna moving average, unavyoweza kuitumia unaiwasha tu na utaona kuna mamistari mamistari hapo, mamistari ambayo kiufupi yanaweza kuwa yanakuvuruga kichwa, lakini kuna uwezekano wewe mwenyewe binafsi ukawa usichanganyikiwe kwa sababu hii kila mstari una movement yake, yani kila mstari unaelekea sehemu yake ambayo wenyewe unajua, lakini hii mistari huwa inatuonesha uelekeo wa soko. Hii mistari huwa inatuonesha uelekeo wa soko unless kama kutakuwa kuna news mbaya, then hii mistari inaweza isi usaidie sana, na ndio maana tuna insist watu kuweza kufuatilia pia news. Na wakati unaingia kutrade, inakupasa at least utumie muda kidogo kuangalia hiyo coin inaenda wapi, una change through hizi time frames, na kisha unakuja kufanya maamuzi ambayo yanakuwa ni ya uhakika. Usifanye tu ukaingia tu kwenye 15 minutes hapo umeona okay, hii tayari unaingia una trade. No, hakikisha unatumia muda wako vizuri kwenye ku analyze coin. Ukiclick kwa sababu tu ya issue ya network, lakini ukiclick kwenye one day hapo utaona soko uelekeo wako kwa ukubwa zaidi kwamba linaelekea wapi and so on and so forth, ukielekea kwenye time frame ndogo. Lakini mara nyingi mimi napenda kutumia hii 4 hours kufanyia maamuzi kwa sababu mimi napenda asilimia pia kubwa kubwa, 5%, 3% hizo mimi huwa nazipenda sana. 3 to 5%, sometimes 10% huwa nazikubali sana. Ndio maana sometimes nikipost trades nyingi unakuta kati ya 5% au 10% huwa napenda kuzichukua kwa sababu zinanipa more profits. So kwa wewe ambaye ni trader, basi unaweza ukatumia pia hiyo tactic kwa ajili ya wewe kuweza kujitengenezea maokoto. So let's speak on moving average. Tuongelee moving average ama MA. Yenyewe ni rahisi sana, ina mistari mitatu. Huu ni wa orange ama yellow, kama mwingine anaona ni njano, lakini kuna huu sijui ni rangi gani, sijajua, si ni indigo, si ni nini hiyo, lakini kuna huu wa purple hapa, mistari iko mitatu. Hii mistari mitatu ina sifa moja tu ya kutuelekeza uelekeo wa soko unaelekea wapi. Lakini mistari muhimu ama mstari muhimu hasa hapa ni huu mstari wa njano. Huu mstari wa njano ndio mstari muhimu, muhimu sana kwa sababu wenyewe ndio mara nyingi huwa una predict zaidi soko linaelekea upande upi, kwa sababu yenyewe hii tunaita ni moving average ndogo. Moving average ndogo. Tunajuaje ni ndogo? Kwa sababu iko represented hapa kwenye hii moving average, unaona imeandikwa namba 7, moving average namba 7, maana yake inakuwa ni moving average ndogo. Ukiona hii ya katikati ama mstari wa indigo, maana yake ni moving average ya katikati. Hii moving average ya 99 maana yake ni moving average kubwa. So popote pale utakapoona moving average ndogo imevuka moving average kubwa kuelekea juu, kwa hiyo ni huu mstari, kama utavuka mstari na huu mstari basi kuelekea juu, maanake hilo soko linakwenda kufanya vizuri, linakwenda kufanya vizuri. Lakini opposite of that, kama huu mstari wa njano ama moving average hii ndogo inapovuka mistari mingine kuelekea chini, maanake hilo soko linakwenda kufanya vibaya, ama pale tu mstari utakapoanza kugeuka, basi hilo soko linakwenda kufanya vibaya, hilo soko linakwenda kufanya vibaya. So wakati mzuri wa kuweza kuingia hapo sokoni, lakini ukishaona huu mstari wa njano umeanza kuivuka mistari mingine kuelekea juu, ama kichwa chake kimeelekea juu, basi ujue hilo soko linakwenda kufanya vizuri, Hilo soko linakwenda kufanya vizuri. So endelea kunisikiliza na kuangalia kile ambacho kina happen hapa ama kile ambacho kinatokea hapa. So kwa mfano tumeona hapa, kwa mfano umeona kilichotokea hapa, umeona kilichotokea hapo. Labda niki maximize naweza ikaonekana vizuri. Oops, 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 nilikuwa kwenye H bar, sorry. Sasa hizi candles zinabidi kuzisubiria, oh, zimekuja. Nafikiri nilikuwa niko hapa. Umeona kilichotokea hili eneo hapa. Huu mstari wa njano hapa, mstari wa njano hapa umepambana ukavuka hiyo mistari miwili na umeelekea kwenye top side, umeelekea juu kuivuka hiyo mistari mingine hapa, maana yake ili soko linakwenda kufanya vizuri. So kwa mfano sasa hivi, yani ndio ingekuwa hichi kitendo unakiona hapa sasa hivi kwa wakati huu, hii tunaangalia tu huku nyuma nini kilitokea. So kwa mfano sasa hivi ndio hichi kitendo kingekuwa kinatokea hapa, then ungeweza kuipa tick ukasema hili soko linakwenda kufanya wonders, linakwenda kufanya vizuri. Na vice versa yake ni kama coin inakwenda kufanya vibaya. Kwa mfano hapa, kwa mfano hapa umeona tayari huku ishaanza kugeuza huu mstari wa njano na ukaanza kuangalia kuelekea chini. Kwa hiyo confirmation tu ilitakiwa ianze kuwa hapo juu, kwa maana mstari umeanza kugeuka kufanya kuelekea chini. So imeelekea chini, lakini pia vile vile imevuka mistari yote hiyo miwili, ndio maana unaona soko limeweza kuporomoka hapa. So hapa ilikuwa sio wakati sahihi wa kuingia sokoni kwa sababu tayari hichi kichwa kimeanza kugeuka kuelekea chini, kichwa kimegeuka kuelekea chini, maana yake soko linakwenda kushuka. So hiyo ndiyo namna ambavyo unaweza kupredict soko kwa kutumia indicator hiyo ya moving average. Lakini kitu cha pili cha msingi, kitu cha pili cha msingi, kitu cha pili cha msingi, nilikwambia hizi indicators huwa zina act kama support na resistance. Kitu kingine cha pili Ukiona hii mishumaa imeanza kufungia chini ya mstari wa njano, kwa maana hazifungii juu. Kwa mfano hapa hii mishumaa yote imefungia juu ya mstari wa njano, sawa eh? Hiyo mishumaa yote imefungia juu ya mstari wa njano, lakini mshumaa huu umefungia chini, mshumaa huu umefungia chini, huu umefungia chini, yani huu mstari umekuwa juu ya hiyo mishumaa, basi ujue pia hilo soko linakwenda kufanya linaenda kufanya vibaya. Yani mstari uko juu, mishumaa yenyewe iko chini, kwa hiyo hilo soko linakwenda kufanya vibaya. Lakini umeona kuanzia hapa mishumaa imejitengeneza juu, imejitengeneza juu, yani imefungia juu ya mstari wa njano. Popote pale hiyo mistari ilipojifungia, ilipoanza kujitengeneza juu ya mstari wa njano, kwa mfano hapa umeona hapo soko limeweza kwenda kufanya vizuri. Na kwa mfano huku kote, kwa mfano hapa hapa mishumaa hii, kwa hiyo mtu angetoka hapa, angeanzia hapa, akatoka hapo akajichukulia pasenti zake safi kabisa. Na hapa pia umeona, so vice versa yake ni kwamba kwa mfano hapa hii mishumaa imeanza kujitengeneza chini ya mstari huo wa njano, kwa hiyo maana yake hili soko linakwenda kufanya vibaya. So hapo unachopaswa kuangalia ni vitu viwili hasa. Cha kwanza, huu mstari wa njano sasa hivi uko eneo gani? Cha pili, hii mishumaa inajitengeneza wapi? Hii mishumaa inajitengeneza wapi? So kwenye current situation sasa hivi, current situation tunayoiona hapa sasa hivi, huu mstari wa njano umeanza hapa kuelekea to the top side, yani umeanza kuelekea juu, na hii mishumaa tayari imeanza kujitengeneza juu ya huo mstari wa njano, na huu mstari wa njano unakaribia kuuvuka huu mstari wa indigo hapo. Tayari umeshavuka mstari huu, na hapa unakaribia kwenda kuvuka mstari huu hapa. Unachotakiwa kufanya hapa ni kusubiria, kuwait ama kusikilizia kwanza. Umeona hapo imegusana, lakini huu mstari wa njano bado hujavuka kuelekea kwenda juu. So unachopaswa kufanya ni kusubiria, wait. Yani unaweza kusubiria hata masaa mawili mpaka uone hichi kitendo kimetokea, ndio unaweza sasa ukaingia sokoni. Unaweza ukaingia sokoni, lakini haupaswi kutegemea tu indicator hii moja, kwa sababu hii umejifunza, umeielewa, basi unaenda kwenda kutumia indicator moja. Hapana, utaingia chaka, utapoteana, utakuja kujikuta umepigwa nyingi za kutosha, na alafu utaelewa kwa nini nimepigwa hizo nyingi za kutosha, ni kwa sababu umetumia tu indicator moja. So hapa ingekuwa ni mimi nasema nasubiri, I'm waiting, nasubiri nione kitakachotokea, kwa sababu huu mstari unaweza ukaanza kurudi tena kuelekea chini. Kwa mfano hapo umeona mstari umevuka hapa, umevuka hapa, alafu ukataka kama kufanya tena kurudi kuelekea chini. So hapa manake ni eneo la kusubiria, je, utavuka? Na hii mishumaa utakaofuata hapo utatengenezewa wapi? Hicho ndo ambacho unapaswa kuwa nacho, patience, kwa sababu huwezi jua, je, huu mshumaa ukitengenezwa ukaja ukafungia chini, huu mshumaa unaendelea sasa hivi hapa, ukimalizikia chini safari yake, manake unakuwa kama uliingia, manake unakuwa umeingia kwenye trade ambayo inaweza ikakusumbua baadaye huko unakoenda. So you wait. Na kama unajua mambo ya mishumaa, unaona kabisa hii ni doji candle. Mambo ya mishumaa tunafundishwa siku ya Alhamis, basi unaona hii candle ni sio, haina decision, yani ni candle ambayo haielekezi soko je linakwenda wapi, kwa sababu kuna ni kama msalaba ambao ni mwembamba kabisa. Ni kama msalaba ambao ni mwembamba, yani uelekeo wa soko sasa hivi unaenda juu au unaenda chini. Kwa hiyo mshumaa inatakiwa umalize safari yake. Huu mshumaa ukishamaliza safari yake, kama utakuwa ni I mean, huku juu mstari utakuwa mfupi, kama juu mstari utakuwa mfupi na huu mstari wa chini utakuwa mrefu, maana yake ili soko linakwenda juu. Pia mishumaa tutaendelea kufundishana, lakini hapa nachofundisha ni hii concept ya hiyo indicator. So hapa ingekuwa ni eneo la kusubiri kuona kwamba okay, je, huu mvuko hapa utafanyika? Je, huu mstari wa njano hapa utaweza kuvuka huu mstari mwingine? Je, hicho kitendo kitaweza kutokea? Kama kwa mfano hapo unavyoona, yani huu mstari wa njano unapambana Kuvuka hapo, lakini candle pia ina support hicho kitu, lakini kama utageuka kwenda chini, maanake candle itakuwa na yenyewe inaelekea to the down side, itakuwa inaelekea to the down side. Kama umeweza kunielewa mpaka hapo, basi naomba utanipa namba 1 kwenye chat, naomba utanipa namba 1 kwenye chat. Naomba utanipa namba 1 kwenye chat. So shukuru sana Bwana Gedoli, shukuru sana Njumali, asante sana Marumba, asante sana kwa kuweza kunielewa hapo. So manake kama kuna watu wameweza kunielewa, so I hope pia kuna baadhi ya watu wameweza kunielewa kwenye hilo swala hapo. Unless kama kuna sehemu una changamoto, unaweza kunyoosha mkono na kisha tukakuruhusu uweze kuuliza swali lako. Unaweza ukaandika swali lako kwenye chat box ili tuweze kukusaidia, ili tuweze kukusaidia. Kama una swali basi unaweza ukanyoosha mkono tukaweza kukusaidia. Kama kuna sehemu hujaelewa, unaweza ukauliza swali lako kwenye chat box na kisha tukaweza kukusaidia. So karibu sana kwa wewe ambaye bado hujafahamu vizuri ama hujaelewa, hujashika, ili tuweze kukusaidia hapo. Kama una swali kwenye hiyo indicator ya moving average ama MA, kama hujaielewa vizuri, maana maelezo nimeeleza marefu, lakini kama inawezekana hujaelewa, so karibu ili tuweze kusaidiana. Karibu sana. Naona hamna aliyenyoosha mkono wala hakuna aliyeuliza swali kwenye chat box. Kama kuna maswali basi nitayakuta unless kama bado hujafuatilia au kuelewa, au kwa yule ambaye bado hajaelewa basi anaandikie namba 0 kwenye chat box, labda tusaidiane hapo. Kwa yule ambaye hajaelewa kabisa basi anaandikie namba 0 kwenye chat. Yaani wewe hujaelewa chochote, na inawezekana ukawa hujaweza kupata fursa ya aidha kujua namna gani unanyoosha mkono. Kama hujaelewa kabisa, basi unaweza ukaniandikia namba 0 kwenye chat. Leo tunafundishana taratibu mpaka tutaelewa tu bila wasiwasi. So namba 0 jamani, naisubiria kama kuna mtu anatamani kunyoosha. Okay, Beti ameweka namba 0. Mimi napenda mtu akizungumza. Kwa hiyo Beti, unaweza kuwasha mic na kisha ukajieleza wapi ambapo hujaelewa. Karibu sana Beti, inawezekana ukasaidia watu wengine.
Hello teacher.
Nakusikia, karibu sana.
Asante samahani teacher, lakini nadhani ni kwamba tu nimekianza kipindi kama nusu saa iliyopita. Kusema kweli, nimeona unaanza tu kuzungumzia yale ma candles. Kwa hiyo kwa kweli niko nyuma kabisa kabisa kwenye hilo.
Sasa candles ilikuwa tunaelezea issue, ni nazungumzia kama ukuelewa issue ya hiyo moving average ambayo nimeielezea. Kama umeingia nusu saa iliyopita, manake unakuta tunaelezea moving average vizuri kabisa.
Nimeachwa kabisa kwa kweli, yaani sijaelewa kuhusiana na hizo unavyosema inafungia hapa, alafu vile vile umesema, yani nilikuwa nataka kujua vile vile kwanza yale ni masaa ya mbele au ni masaa ya nyuma tunavyoangalia vile, na yenyewe hapo kidogo nimeachwa, kwa hiyo sielewi.
Oh. Yani tunaposema time frame, ngoja nikuoneshe hapa. Tunaposema time frame maana yake tunaangalia hichi kilichotokea nyuma, sawa, lakini tunachoangalia zaidi ni hichi ambacho kinaendelea sasa hivi hapa.
Okay.
So huu mshumaa ni wa masaa 4.
Sawa eh?
Aha.
Masaa 4 yatakapoisha, mshumaa utakuwa umemaliza shughuli yake. Ndio maana nasema swala la kufanya analysis sio swala la kitoto, yani lazima ujidhatiti kweli kweli. Sasa nakwenda kufanya analysis. Usione tu mtu kakusogezea signal, una enjoy, ujui tabu aliyoipitia.
Mm.
Ndo haya mambo sasa eh? Ndo haya mambo ambayo sasa ninaongelea hapa. Nashukuru sana New Cell, hizi message hiyo. Issue ni candle, sasa kwenye hizi time frame tunazozungumzia issue ni hizi candles. Je, ni candle ya masaa mangapi? Unaona ni candle ya masaa 4. Hicho cha kwanza.
Mhm.
Na nilichosema inafungia wapi, maana yake ni kwamba kwa mfano hapa umeona mstari wa njano ulikopita, umeona huu mstari wa njano uliko hapa.
Ndio. Oh, chini, yes.
Ehe, hii mshumaa iko wapi? Iko juu ya huo mstari ama iko chini ya huo mstari?
Mshumaa uko chini ya mstari.
Ndo maana ya kufungia, yani mshumaa unamaliza safari yake ukiwa wapi, ndiyo maana yetu sasa. Yani ndani ya mshumaa mmoja ambao una masaa 4, safari yake imeenda imeishia wapi?
Aha. Okay. Kwa hiyo hapa nimeona naona mshumaa.
Sijui kama umenielewa mpaka hapo.
Ndio, nimekuelewa mpaka hapo.
Okay. Sasa mishumaa hii ikianza kumaliza safari zake chini huku huku, maana yake ili soko linakwenda kufanya vibaya, ndiyo maana yake hapa.
Mhm. Mhm.
Sijui kama umeelewa hapo.
Oho.
Kwa lugha nyingine, kinyume chake mistari, I mean, hii mishumaa kama inafungia juu ya mstari wa njano, kwa mfano hapa umeona huu mstari wa njano huu hapa, lakini mishumaa yote safari yake imeishia wapi?
Oho. Sawa. Mhm.
Juu. So mshumaa sasa huu hapa ulikuwa unatakiwa ukupe confirmation kuanzia hapa. Mshumaa wa kwanza umemaliza juu, mshumaa wa pili unaona kabisa huu na wenyewe unaelekea kumalizia juu, lakini kuna hii cross hapa ambayo imetokea. Tayari umeona kuna hii cross, confirmation ya cross imetokea tayari, huu mstari wa njano umeshavuka kuelekea to the top, manake ilikuwa ni trade nzuri hapa. Ungeingia hapa, ungetokea hapa, maisha yangekuwa fresh kabisa, ni safi kabisa. Kwa hiyo hizo notion ziko mbili. Kwanza, mstari wa njano uko wapi? Umevuka hii mistari miwili eh? Umevuka hii mistari miwili ndio au hapana? Ukiona hapana, kwa mfano hapa sasa hivi, kwa hiyo unapokuja kufanya analysis unakuja hapa kwenye hii sehemu ambayo ni ya sasa hivi, yani mshumaa wa sasa hivi unaotengenezwa. Je, hapa ndio mstari umevukwa, ndio wa kwanza, lakini je, huu wa pili na wenyewe umeshavukwa hapa? Kwa kitendo kinachoendelea hapa sasa hivi inaonekana bado kidogo, kwa sababu huu mstari wa njano ndio kwanza unakaribia kuvuka, lakini ile point ya kwanza kwamba hii mishumaa inajifungia juu ya mstari wa njano tayari is a tick, si ndio eh?
Bado.
Hiyo ni point ya kwanza.
Ndio.
Point ya pili, je, huu mshumaa hapa tayari, yani huu mstari umevuka hapo, unaona kabisa hapa bado mstari bado hujafanyeje, haujavuka.
Ndio.
Kwa hiyo hapa unasubiria, una wait, unasubiria mpaka uone hichi kitendo kimefanyika.
Mhm.
Kwa hiyo usiingie tu sokoni kwa sababu umeona tayari mishumaa imeshaanza kujitengeneza juu. Hapana, unasubiri, una wait kuona hichi kitendo kinafanyika, kitamalizika. Je, mstari utavuka?
Mhm. Kwa hiyo hapo ni kufuatilie huu mstari wa njano.
Huo wa njano ndo wa muhimu zaidi, kwa sababu huo ndo ambao nimeongelea zaidi.
Sawa. Sawa boss.
Hii mistari mingine yote hii inakuwa guided na huo mstari wa njano. Kama mstari wa njano utaivuka hii mistari kuelekea chini, manake soko linaenda chini. Ukivuka kuelekea juu, manake soko linaelekea juu.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo hapa tayari ushapata confirmation kwamba kuna mshumaa wa kwanza na wa pili imefungia juu ya huo mstari safi kabisa, lakini hapa kuna mvuko ambao unatakiwa utengenezwe ili ngoma ielekee juu.
Sawa. Mhm. Sawa.
Nashukuru sana. Kama kuna swali lingine kutoka hapo.
Ah, hapana. Tuendelee tu, tutapata kingine tunavyoendelea kujifunza.
Asante sana. Asante sana. Mwalimu Soli, ukisema soko linakwenda vibaya au vizuri maana yake nini? Sababu hapo ni kuuza na kununua, ili watu okay, nafikiri anasema wanunue, lazima watu wauze hapo. Ubaya na uzuri upo wapi? Aha.
Nashukuru sana bwana Paul, kama sikosei, bwana Paul Solomon. Tunaposema ubaya uko wapi, issue ni wakati wewe unaingia sokoni, wewe unachotaka ni kununua coin na kisha ipande iuze. Ubaya unakuja kama coin unaingia sokoni na unakuta indicator ama vioneshi vinakuonesha watu wanauza sasa hivi. Kwa maanake kwako inakuwa ni mbaya, kwa sababu muda huo huwezi kuingia sokoni. Kwako inakuwa ni soko linakwenda vibaya. Ubaya ni kwamba watu sasa hivi wanauza, wanachukua faida. Sisi tunachotaka ni kuingia sokoni kununua na watu wengine waweze kuingia kununua ili soko lipande juu tuweze kutengeneza faida. Kwa hiyo uzuri wa soko ni pale ambapo soko limeanza kugeuka kuelekea juu, kwa sababu sisi tunataka tununue ili tuuze coin ikiwa juu. Tunanunua ikiwa chini, tunauza ikiwa juu. Kwa hiyo uelekeo wa soko ndio sisi sasa unakuwa rafiki yetu. Soko tu lenyewe sio rafiki yetu, unless kama hujawahi kukaa kwenye floating loss miezi mitatu, unaweza usielewe hichi ambacho ninakizungumza sasa hivi. Kwa hiyo soko kuwa baya ni soko ambalo limeshuka, kwa maana soko sio zuri, soko limeshuka kwa sababu sisi sio soko limeshuka, soko ndo linaanza kushuka, ndio soko sasa linakuwa kwetu sio zuri. Linapoanza kushuka linakuwa kwetu sio zuri, lakini linapoanza kupanda ndio sasa tunasema soko ni zuri, kwa maana tukiingia tuna uhakika tutauza. Lakini soko likiwa baya, ukiingia uhakika wa kuuza unakuwa ni mdogo, ama labda itachukua muda wewe kuuza. Kwa hiyo maana ya soko kuwa vibaya au kuwa vizuri, maana yake ndio hiyo, bwana Paul. I hope umeweza kunielewa hapo. Ni easy, wala hakuna taarifa, I mean, hakuna tafsiri nyingine zaidi ya hiyo hapo. Uzuri wetu sisi ni tununue na coin ipande iuze. Kwa hiyo lazima tui time pale ambapo inataka kuanza kupanda ndio tuingie sokoni tununue ili tuweze kuuza. Japo kuna wengine kwa mfano kama mimi na trade yani na trade tofauti kidogo. Yani napenda margin call zangu zitumike. So ili call zangu ziweze kutumika sometimes kwenye baadhi ya trades, kwa sababu nakuwa nimefanya analysis tena ya kina zaidi tofauti na hii hapa. So wewe kwa ajili ya kuwa safe, wewe ambaye upendi floating loss, hii unaweza ukajitengenezea signal hapa na ndani ya muda mfupi unaweza ukawa umetoka sokoni. So ladies and gentlemen, hiyo ilikuwa ni moving average. Sasa twende kwenye indicator nyingine, na nilikwambia indicator hizi mbili huwezi ukazitumia kwa pamoja, so utaona nikibonyeza hiyo nyingine, nyingine itatoka automatically. So tunakwenda kwenye Bollinger Bands, na Bollinger Bands hapa I say Bollinger Bands anatamanisha kabisa hii coin ni coin tamu kabisa ya kuweza kuinunua hapa, lakini tuendelee kujifunza ili tuweze kujua ni nini kinaweza kutokea hapa na wewe unaweza kufanya nini ukishaweza kuimaster hii Bollinger Bands. Hapa tunaona tuna mistari mitatu. Tuna mistari mitatu, ladies and gentlemen, tuna mistari mitatu na yenyewe inaelezea kitu kile kile, inaelezea kitu kile kile. Cha msingi hapa mambo yanakuja yanabadilika sasa. Huu mstari wa juu unakuwa ni resistance, kwa maana mstari ambao utazuia hii mishumaa ama candles ziweze kujitengeneza chini yake nyingi, lakini zikivuka manake zimesurpass ama zimevuka kuzidi, yani nguvu ya hizi, huo mstari kuishikilia umekuwa ni mdogo, lakini mstari wa katikati unaweza uka act as either support ama resistance, kwa maana ya unaweza ku act kama kizuio. Kwa mfano hapa imezuia hizi candles zisivuke kuelekea juu, ama ika act ama kizuio cha hizi candles kutokushuka kwenda chini. So hiyo ndio maana ya support and resistance. Alafu hii huu mstari wa chini huu una act as support muda wote, kwa maana unazibeba. Support maana yake ni kuzibeba. So hii nani inaweza ikawa nzuri, lakini ngoja tuangalie pia indicators zingine zinasemaje. So hapa kiufupi tu kinachopaswa wewe kuelewa ni kwamba hii indicator huwa inatengeneza bubbles ama inatengeneza maputo. Lakini haya maputo hayaji mpaka kutokee mbanano. Haya maputo hayatokei mpaka kutokee mbanano kama hivi mbanano. Kwa mfano hapa sasa hivi ilipo kuna mbanano ambao unakaribia kutengenezwa hapa, mbanano, ila hii mistari huwa haikutani hata siku moja, huwa haikutani, haikutani kabisa. So ukitokea mbanano wa namna hii, ukitokea mbanano wa namna hii ni either soko linakwenda kupanda ama soko linakwenda kushuka. Kwa mfano hapo imetokea mbanano, soko limeshuka. Hapa imetokea mbanano, soko limepanda. So tunapaswa kujua nini kinasababisha ama nini kitatuindicate kwamba soko linakwenda kufanya vizuri ama linakwenda kufanya vibaya. Naomba tusikilize kwa umakini. Hii point, I mean, hii Bollinger Bands wengi wanaitumia vibaya. Wengi wanaitumia vibaya. So hakikisha unaona kitu kama hichi mbanano. Hakikisha unaona mbanano huo. Yaani hakikisha kuna mbanano kama hivi zimekaribiana, alafu puto linatengenezwa. So kabla puto halijatengenezwa pale kwenye mbanano, ya kupasa wewe kujua nini kinaendelea ili ujue kwamba soko linapanda ama soko linashuka, kwa sababu kwenye kila mbanano umeona kwa mfano hapa mbanano umetokea, soko limepanda, mbanano umetokea, soko limeshuka. So hicho ndo kitu cha kwanza cha kukiweka kichwani kwamba mbanano unapotokea. Kwa mfano hapa umeona kabisa huu mstari umeelekea huku, mstari umeelekea huku, mstari umeelekea kama umeelekea unashuka chini. Kwa hiyo hapa patatokea squeeze, hapo patatokea squeeze kama iliyotokea hapa nyuma, labda kwa mfano hapa imetokea squeeze, hapa imetokea squeeze. Kwa hiyo baada ya hiyo squeeze, ili wewe kujua nini kitaweza kutokea, lazima ujali haya mambo yafuatayo nitakayokuelezea hapa. Lazima ujali haya mambo yafuatayo. So tucheki huku nyuma, labda kuna squeeze ilitokea, kwa mfano hapa, very good, hapa squeeze, recent new high Binance OMG, okay, sawa, OMG recent new high, squeeze imetokea hapa. Coins, I mean coin imeweza kushuka na kufanya vibaya, which means hii squeeze ni kweli imeweza kutokea, lakini why coin imefanya vibaya? Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kuzingatia ni huu mstari wa katikati, huu mstari wa katikati. Kwa hakikisha kwanza kwenye your current situation kuna squeeze ambayo unaiona kabisa ina happen ama inatokea. Hapa ni rahisi sana kujua kwamba hili soko linakwenda kufanya vibaya. Why? Kwa sababu huu mstari wa katikati hapa umeact ama umejiweka kama resistance. Kwa maana gani? Hii mishumaa yote hapa haikuweza kupasua, yani haikuweza kutoboa kuelekea juu kwenye huu mstari wa katikati. Huu mstari wa katikati ndio naozungumzia, imegoma kutoboa hapa. Kwa hiyo tupo kwenye squeeze, lakini ngoma imekataa, ngoma imekataa, ngoma imekataa, yani mishumaa yote imegoma kuvuka. Kwa hiyo definitely soko likaweza kuelekea to the downside. Kwa hiyo huu mstari wa katikati una umuhimu sana, hasa squeeze inapotokea. Kwa mfano sasa hivi hapa squeeze inakaribia, umeona hii squeeze imekaribia kutokea, lakini mishumaa umeona iko wapi? Iko juu ya huu mstari wa katikati, right? Mishumaa iko juu ya mstari wa katikati, kwa maana ili soko uwezekano wa kufanya vizuri ni mkubwa, uwezekano wa kufanya vizuri ni mkubwa kwa sababu hii squeeze, baada ya hii squeeze, baada ya hii squeeze bubble, tunategemea bubble kama hii iweze kutengenezwa, lakini hii mishumaa inafungiwa wapi? Na mind you, usitumie tu indicator moja kwa ajili ya kufanya confirmation, lazima indicator zote tatu ziweze kukupa confirmation. So hiyo ndiyo Bollinger Bands, hiyo ndo Bollinger Bands. Kwa mfano twende sehemu ambapo ilifanya vizuri baada ya squeeze, twende sehemu ambapo soko lilifanya vizuri baada ya squeeze. Umeona kwa mfano hapa, very nice. Umeona kwa mfano hapa squeeze imetokea, mbanano huu umetokea, lakini hii mishumaa iliweza kuvunja kuelekea to the top. Mshumaa ulifungia juu, ulifungia juu, umefungia juu, umefungia juu, automatically mtu anaweza kutengeneza faida hapo, mtu ameweza kutengeneza profits Hapo. Lakini nini? Kwa sababu hii mishumaa ilijitengeneza juu ya huo mstari wa katikati hapo, huu mstari hapa. So opposite to that, mishumaa ikianza kurudi kafungia chini, basi soko litakwenda kufanya vibaya, kwa maana litakwenda kushuka and sio wakati sahihi wa kuweza kuingia. So kwa mfano hapa mtu ungekutana na hii situation, basi ilikuwa sio situation nzuri, mpaka mshumaa wa mwisho ilikuwa sio situation nzuri ya kuweza kuingia sokoni. Lakini kwa mtu ambaye angekutana na situation hii hapa, basi hapa alikuwa anajitengenezea maokoto, na hapa 3% huwezi ukazikosa hapa kwa sababu niko kwenye 4 hour time frame. Niko kwenye 4 hour time frame. Kumbuka ukiwa kwenye 4 hour time frame na hichi kitendo umeona kimetokea, vitendo vyote hata kwenye moving average ukiona kitendo kimetokea ama kimefanyika wakati uko kwenye 4 hours, basi 3 to 5% inakuwa possible. So hapa 3 to 5% ilikuwa possible kabisa, lakini kwa wale ambao ni waoga wangeweza kuchukua 3 to 4% hapa na ngoma ingeweza kuwapa matokeo. Lakini bado nasisitiza lazima utumie indicators tatu kwa pamoja. Tutajifunza hizo indicators zingine tuone zinatuambia kitu gani. So kwa mtu ambaye umeweza kuelewa hapo, tuangalie current situation sasa hivi. Tuangalie kwanza current situation. Tukiangalia hapo tunaona kabisa squeeze ni kama inaenda kutokea, lakini sasa hivi mishumaa imeshaanza kujifunga juu ya mstari wa katikati, which means hili soko naweza kwenda kufanya vizuri, na mimi nilikuwa nimeitamani kwa, lakini kwa sababu nafundisha then no problem, kwa sababu sijaangalia indicators zingine pia zinasemaje. Je, kuna volume? Je, oversold imeshafikiwa? So vitu kama hivyo lazima tuviangalie. So kiufupi Bollinger Bands ndio inafanya kazi namna hiyo, unless kama kutakuwa na questions ama maswali kwenye upande wa Bollinger Bands. Kiufupi ni hivyo. Baada ya squeeze ikishatokea, angalia mishumaa inatengenezewa wapi, inajifungia wapi, mishumaa inajifungia wapi. Hiyo ndo kitu cha msingi ambacho wapaswa wewe kukifuatilia. Baada ya hapo unaweza kujua hapa sasa ni very good kuingia sokoni ama sio very good kuingia sokoni. Kwa hiyo ni rahisi sana, hivyo vioneshi vinakupa data kamili kwamba je, ngoma inafungia wapi, hii mishumaa inajitengeneza ikiwa wapi. Hiyo ndio ilikuwa Bollinger Bands. Kama hujaelewa basi unaweza ukauliza swali, ukanyoosha mkono ama ukaandika swali lako kwenye chat box ili tuweze kukusaidia kama hujaelewa habari ya Bollinger Bands. Kama hujaelewa habari ya Bollinger Bands basi unaweza ukanyosha mkono ama ukaandika swali lako kwenye chat box ama ukitamani kuuliza basi unaweza ukaandika namba 0 kwenye chat tukakuruhusu uweze kuwasha mic na kuuliza swali lako ili tuweze kusaidiana hapo. Karibuni sana wadau, karibuni sana, tuko 20 na kitu humu ndani, 25. So I hope kuna watu wanaweza wakawa bado hawaja catch up ama hawajaelewa, na kisha tuweze kuwasaidia kwenye hilo eneo. Huyu kaandika namba 1, mimi nimesema andika namba 0 kama hujaelewa. Sasa namba 1 maana yake sijajua una maana gani, kwa sababu sijasema watu waandike namba 1. Bwana Msambwe Mbezi, sijajua ulikuwa una maana ipi. Kama hujaelewa basi unaweza ukaandika namba 0 ili tuweze kusaidiana, tuweze kuelezana vizuri kinaga ubaga, kinaga ubaga. Karibuni sana ndugu zangu. Naona ni kama watu bado wameweza kuelewa hapo, so no problem, tunaweza tukaendelea. Inawezekana maswali yakawepo baadaye, no problem, wacha tusonge mbele. So hiyo ilikuwa ni Bollinger Bands. So unaweza kutumia moving average, unaweza kutumia Bollinger Bands, zote zinaelezea kitu kile kile, lakini kwa style tofauti, na nimekwisha kuelezea hapo. Kama hujaelewa vizuri, basi video bado itapatikana kwa ajili ya wewe kuweza kujifunza zaidi. So twende kwenye volume. Volume ni very easy. Volume ni very easy, yani volume iko rahisi kabisa kuweza kuielewa. Hii ni kiasi gani kinaingia sokoni, na mimi mara nyingi nimekuwa nikishauri huwe unaangalia hii namba hapa. Hiyo ni pesa inayoingia sokoni. Je, inaongezeka kwa kasi ama inaenda taratibu taratibu? Inaongezeka kwa kasi ama inaenda slow slow, yani ina slow down, inakwenda mdo mdo. Je, inakimbia? Kwa mfano ukiangalia hapo unaona kabisa inakuja lakini haina ile spidi kali kabisa, yani ile spidi ya kutosha haipo. Lakini pia ukiangalia hapa na huku nyuma, sorry, ukiangalia hapa kinachoendelea na huku nyuma bado inakuwa haijakushawishi. Umeona hizi volume hapa, kwa mfano volume ya hapa ilikuwa kali. Umeona hapa wanunuzi, I mean wauzaji walikuwa wengi, wamepambana kweli kuuza, lakini wauzaji walikuwa wamekomaa hapa. Lakini hawakuwa wa kutosha. Volume ndio ilikuwepo, walikuwa wanaingiza hela sokoni, lakini volume haikuwa ya kutosha. Kwa hiyo ikafanya hapa coin ikapanda kidogo na hapa ikaweza kurudi juu kidogo, lakini wanunuzi hawakuwa wengi wa kutosha zaidi wa wauzaji, ndio maana coin iliweza kushuka down. Lakini hapa wanunuzi walikuwa wengi na wauzaji hawakuwa wengi sana, ndio maana coin unaona imepanda juu. So mara nyingi siku zote after this waga coin lazima i retrace kidogo kwenda juu. So kwa wewe ambaye umeona coin imeshuka alafu kaona volume hapa ilikuwa juu, basi unaweza ukachukulia coin ikiwa hapo na kipisa pia ukatengeneza faida hapo wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu tunasema siku zote kinachoshuka lazima kiende juu, lakini ungekuwa unachukulia huku juu basi hii yote ingekuwa bado hujatengeneza faida, kwa sababu ibidi uvuke hapa ili uweze kutengeneza faida. So volume ni rahisi. Je, hii namba is it moving? Hii namba inasogea? Je, hii namba inapanda? Na je, hii mishumaa ya huku imepanda? Hii mishumaa hii kwa mfano hapa bado haijashawishi vizuri. Hii ilikuwa very nice, lakini volume ya hapa sasa hivi sio volume kubwa sana. Kwa hiyo Bollinger Bands inaweza ikakuonyesha kwamba ngoma inapanda, lakini volume hapo ikawa imekwambia ngoja kwanza, subiri kidogo mkuu, bado kuna swala linatakiwa lifanyike. Ndio maana unaona hii movement hapa haijasogea sana, yani inacheza hapo kwenye 0.03132 hapo unaona inacheza hapo. Kwa sababu nini? Volume haijatoa matumaini ya aina yoyote ile. Ingekuwa volume imetoa matumaini kwamba hapa sha mstari umepanda, basi hapa pump ingekuwa na yenyewe ni kubwa. So mara nyingi huu mstari unaanza, hii volume inaanza kwanza, alafu ndo pump inatokea. So kwa yule ambaye yuko makini angeangalia labda moving average imemwambia yes, na volume imemwambia yes kwa hapa ili eneo, basi angeweza kutengeneza profit hapa na maisha mengine yangekuwa mazuri sana. So this number haishawishi mwendo wake, ndio maana unaona coin bado iko kama imeganda hivi, kama iendi au inaenda inashuka kidogo inapanda. So ni kwa sababu hiyo, kwa maana ya habari ya volume ama pesa inayoingia sokoni. So huku kote sehemu ambapo coin imefanya vizuri zaidi utaona volume imeweza kuwa ya kutosha kabisa, haijalishi ni nyekundu ama ni ya kijani. Nimeshakwambia ukiona coin imeshuka namna hii alafu hii volume hapa imeweza kuwa kubwa, maana yake soko lazima retrace kuelekea juu, kama hapo unavyoona coin imeshuka, lakini hapa kuna wauzaji walikuwa wengi, kwa hiyo wakaisupport hii coin kuweza kurudi to the top, wakaisupport hii coin kuweza kurudi to the top. Hapa pia unaona mzigo ulivyofanyika hapo, wauzaji hapa walikuwa wengi, wakasupport pia hii move ya kuelekea huko. So volume inapokuwa kubwa, basi soko linaweza kufanya vizuri. Nafikiri unaona hapa na hichi kilichotokea hapa, very easy kabisa, very easy kabisa kuweza kuelewa hichi kilichotokea hapa na hichi kilichotokea hapa is easy kuweza kuelewa. Hii iliyotokea hapa na hii movement manake is easy wewe kuweza kuelewa hapo. Inaonekana kuna pesa, yes, kuna pesa imeongezeka hapa na naona ngoma.
Imeanza kuendelea kuelekea to the top. So unaweza kuunganisha na indicator nyingine ukaangalia, yes, ndio volume ina support, lakini haka kamshale sasa kamesha, unaona kabisa kameshavuka hapo. Kamshale haka kamstari kamesha vuka hapo. So unachofuata maana yake unaangalia is the volume okay? Je, volume inaingia ya kutosha? Hizi namba zinabadilika, hizi namba zina change, zinaongezeka kwa haraka hizo namba hapo. Ukiangalia unaanza kufuatilia unaona okay, pesa ndiyo inaingia, lakini haina ile spidi ya kutosha. Mimi binafsi napenda spidi ya ta ta ta, yani hizo namba zina change, lakini hapo zina change after a while. Ndio maana unaona hii coin pumping yake bado sio kali sana. So kitu cha msingi cha kuzingatia kwenye volume ndio hicho. Hii inaweza ikasema yes, lakini ikawa isikushawishi sana kuweza kuingia sokoni, na unaweza kwenda kucheck coin nyingine hii ukaiweka pending, kwa maana ya takuja kuirudia hii kuiangalia tena maendeleo yake. So hivyo ndio jinsi ambavyo volume inavyoweza kufanya kazi. Kama kuna swali basi unaweza mkaniuliza swali na kisha tukaweza kusaidiana hapo. Unaona kwenye chat box anasema umesomeka vizuri. Je, ikiwa squeeze zimetokea hizo candle zikafunga laini zote inakuwaje? Candle ikafungaje laini zote? Sijaelewa vizuri hapo. Squeeze ikitokea lazima either nani ziwe chini ama ziwe juu. Kufungia kwenye laini zote hapo sijaelewa kwa kweli, kwa sababu hicho kitu hakitaweza kutokea unless iwe sijui ni namna gani, lakini hapo nimekuonyesha mifano na nafikiri umeweza kuelewa. Ehe, mwalimu, mimi mtandao ulisumbua ndo nimefanikiwa sasa hivi, hivyo sijaelewa. Basi hamna tatizo, utaweza kurudia mkutano huu, recording itakuwepo bwana Durasa. Namna ya kutambua utendaji kazi wa hii mishumaa ili kukwepa kung'ang'aniwa sokoni kwa muda mrefu. Hapa tunafundishana indicators, swala la candles, basi tunaweza kufundishana siku ya Thursday. Ambaye hajaelewa indicator ya volume anaweza kuuliza swali lake hapo, anaweza kuuliza swali lake hapo. Hapa tunafundishana indicators. Kama unatamani kujua habari za candles na vitu kama hivyo, basi ni somo la siku ya Thursday. Hapa tu tunajifunza kile ambacho tunatamani tuelewe. Sasa kwa wale ambao mtandao ulikuwa unasumbua, muda umekwenda mbele, na kuna watu ambao najua tumekuwepo toka mapema kabisa saa 1:15, so itakuwa sio haki kwao kuanza tena kurudi nyuma, kwa sababu muda hautupi, muda unaenyewe urudi nyuma. So kwa wewe ambaye ukupata yale ya mwanzo, hii mkutano umerekodiwa, so utaweza kurudia mambo mengine yatakuwa safi kabisa. Kwenye volume kuna siku ulifundisha ikiwa 20 au 40 ndo tuchukue. Hapana, sijawahi kufundisha hicho kitu rafiki yangu, unless ulifuatilia mkutano vibaya, unless ulifuatilia mkutano vibaya. Hiyo ni indicator nyingine kabisa ndugu yangu, tofauti na habari ya volume. 2040 unaionea wapi? Labda nikuulize kwa mfano, nikishare screen yangu hapa kwenye volume hiyo 20 au 40 unaionea wapi? Labda tuzime moving average hapa, 20 na 40 tunaionea wapi? Labda ndugu yangu, labda nikuulize swali. We angalia vizuri hapa, nimewasha indicator moja tu ya volume, 20 na 40 inakuwa wapi? Hebu niambie ndugu yangu hapo. Ukisha kama umeiona basi unaweza ukaniandikia tena hapo kwenye chat box kwamba nimeiona hiyo hapo kwenye upande wa volume. Unless siku hiyo hukusikiliza kwa umakini ama hiyo video hujaiangalia tena. Ni vizuri tuangalie hizo videos jamani. Wewe ambaye unakuwa hujaelewa hapa, nenda kaangalie tena videos hizo video vizuri. Kama hujaelewa hapa, kaangalie tena video vizuri. Ukiwa mvivu, basi maisha yatakupita hivyo hivyo, utakuwa unasikiliza uelewi, urudii, uelewi kabisa. So ukiwa na njaa basi unaweza ukafanya kile ambacho tunakuelekeza hapa. Kama njaa sio kubwa sana, basi unaweza kuendelea kubweteka ili na ukaachia wenzio waweze kupiga hayo maokoto. So ni vizuri tuwe tunapambana kuelewa, lakini kama hujaelewa unaweza ukarudia tena video ili uweze kuelewa. So naona hamna swali kwenye upande wa volume. So Nimeongea muda mrefu hapo nikitazamia swali, twende kwenye indicator nyingine. Muda unatukimbia kweli kweli, muda unatukimbia kweli kweli, muda unatukimbia kweli kweli. So hiyo ilikuwa volume. So tunaenda kuangalia indicators ambazo zinatuambia je, kuna overbought ama oversold. So tutadeal na MACD na RSI. Ni indicator nzuri sana kuliko hii KDJ hapa. So MACD na RSI huwa zinatuambia hii sehemu ni either ni oversold ama overbought, kwa maana coin imenunuliwa sana ama coin imeuzwa sana, yaani kwamba watu wamenunua sasa imefika mwisho, watu wameisha kununua, sasa coin watu wataanza kuchukua faida, ama coin imeshauzwa sana, sasa watu wataanza tena kununua ili wewe ujitengenezee faida. Kwa hiyo tutadeal na moving average, convergence and divergence na pia RSI. Hii ni rahisi sana kuweza kujifunza hapo. So tukifungua MACD ama I mean moving average, convergence divergence, hivi ndio inavyoonekana. Hii mistari miwili hapa, hii mistari miwili hapa, kuonesha kwamba coin imeuzwa sana, imefikia mwisho. Ni rahisi zaidi kuona kwamba hapa angalia tu hii mistari miwili, kuna huu wa njano, kuna huu wa njano na huu mwingine wa indigo. Rahisi zaidi kuona hapo ni kwamba huo mstari wa njano ama wa orange, huo ndo unakuwa kwetu mstari muhimu sana. Huo ndo unakuwa kwetu mstari muhimu sana. Kwa maana ipi? Unatuonesha soko linaelekea wapi kwa wakati huo. Kwa mfano huu mstari wa njano unapovuka huu mstari wa purple ama mstari wa indigo kuelekea juu, kwa maana ya kwamba huu mstari umeshageuza kichwa, umeelekea juu, maana yake hilo soko linakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amechukulia hapa kwenye cross ama amechukulia hapa kwenye makutano hapa, wakati mstari wa njano unaelekea juu, basi umeona kutoka hapa soko limeweza kupanda mpaka hapo, na kwa sababu tuko kwenye 4 hours, basi 3% mpaka 5% mtu alikuwa anaweza kujichukulia hapa. Kwa wale waoga waga wanakaa katikati, wanaweka 4%, maisha mengine yanakuwa yanaendelea. So huu mvuko hapa ndio unatuashiria kwamba soko linakwenda kufanya vizuri, lakini mvuko huu wa hii mstari wa njano kuelekea chini, manake unatuambia hilo soko linakwenda kufanya vibaya, hilo soko linakwenda kufanya vibaya currently. Kwa hiyo wewe unachoangalia ni wakati wa sasa hivi hapa. Je, nini kinaendelea hapa? Unaona kabisa kuna mvuko huu umeweza kutokea hapo, na unaona kabisa soko limeanza kupanda, soko limeanza kupanda kuelekea juu. Hapa kulikuwa kuna mvuko, soko likaweza kufanya vizuri, lakini hapa kulikuwa kuna mvuko huu, soko limefanya vibaya. Sasa hivi hapa kinachoendelea ni kitu gani? Wewe unaweza ukaangalia hapo, ni rahisi zaidi kuona na kuweza kuelewa soko sasa linaweza kuelekea wapi. Very easy, very simple, wala haina nani hiyo, haina haja ya kuumiza sana kichwa, haina haja ya kuumiza sana kichwa. Vivyo hivyo kwa RSI, vivyo hivyo kwa RSI, vivyo hivyo kwa RSI kuonesha kwamba hii coin imeuzika sana ama imenunuliwa sana, maana yake ni huu mstari ukigota huku chini, huu mstari ukigota huku chini maana yake coin hiyo imeuzwa sana, kwa hiyo imefikia sasa mwisho. Ukigota huku chini maana yake coin imefikia mwisho. Ndio hapa kilichokuwa kinakuwa portrayed kwamba ungeichukulia hapa huu mzigo wote huu bado ungekuwa ni profit yako, ungekuwa ni profit ya kwako wewe. So huu mstari umegota chini na sasa hivi unaonekana umepanda sana. Hapa sasa ndo nilikuwa nasema sio habari ya volume, nilikuwa nasemea kwenye RSI. Ukikuta hii namba kwa mfano, hii namba hapa sasa hivi inaonekana iko 72 imeenda 73. Manake hii trade ili ifike mwisho lazima ifike kwenye hapo kwenye 90 na kitu, 92 mpaka 95 mara nyingi. Ukikuta coin imefika kwenye hizi namba, manake tayari imefika kwenye eneo la watu kuanza kuuza na coin iweze kushuka kuelekea chini. Ndio maana mara nyingi huwa tunashauri ichukulie kama iko kwenye 20, Mpaka kwenye 40 hapo. Hichi sasa ni ndio ambacho alikuwa anaulizia huyo nani, jina nimemsahau, nafikiri kama sio Ndombele, si ni nani hapo alikuwa anaulizia hilo swali. Hii ni RSI wala sio volume. No, volume ni kitu kingine, RSI inakuonyesha kitu kingine. Kwa hiyo huu mstari ndio maana unaona coin hapa inacheza cheza sana, haitaki kuchomoka. Kwa sababu gani? Huyu jamaa tayari ameshafika kwenye 72. Kwa hiyo kama atazidi sana, basi itaongezeka, itakuwa kwenye 90, 92. Lakini tunajuaje kwamba inaweza ikatupa matokeo hapo? Lazima tutumie sasa indicator zote tatu. Kwa mfano kama umeielewa vizuri moving average, then unaweza ukawasha moving average ukaona kile ambacho kinatokea hapa sasa hivi. Baada ya hapo ukawasha volume yako ukaona kile ambacho kinaendelea hapa kwenye volume. Umeona kinachoendelea kwenye volume. Baada ya hapo ukawasha RSI labda ukawasha RSI. So mimi binafsi hapa ambacho kingenipa matumaini kwanza ni hii indicator inanipa matumaini, lakini hii indicator inipi matumaini, na hii naona kama mzigo kama umeshapanda sana, yani uko kwenye 71 huko, naona kama hii coin tayari imesha kuwa exhausted, yani kama inakaribia kuwa exhausted, kwa maana watu sasa wanaweza wakawa wanasubiria kidogo tu ipande ili waanze kuchukua maokoto yao. So inawezekana hii coin ikapanda mpaka hapa watu wakaweza kuchukua maokoto yao, lakini hata hivyo nimeikuta coin tayari safari tayari imeshatengenezwa. So naweza nikarudi kwenye MACD, naweza nikarudi kwenye MACD. MACD ikawa inaniambia okay, na hii ikawa inaniambia yes, it's good to trade, lakini volume ikawa hainishawishi. Kwa hiyo umeona natumia indicator tatu sasa hapa kwa pamoja. Hii inaniambia yes, hii inaniambia yes, lakini volume bado haijachangamka kama hivi. Volume inatakiwa ichangamke namna hiyo. Watu waingize mzigo, lakini hapa vinatengenezwa vidogo vidogo, ndio maana unaona hii coin hii bado inajiuliza uliza hapa niende au nisiende, kwa sababu hamna volume, no volume. Kwa hiyo indicator mbili zinasema yes, lakini indicator moja inanikatalia. Kwa hiyo hakikisha indicator zote tatu zinaongea kitu kimoja. Hakikisha indicator zote tatu zinaongea kitu kimoja. And kama ninatumia labda Bollinger Bands, naona yes, hii indicator inaniambia ndio, hapa tayari zimeshaanza kujitengeneza juu ya huu mstari wa katikati, naona yes, lakini huku pia inaniambia yes. Kinachonikatalia ni volume. Volume hapa ndio inanikatalia. Kwa hiyo na wait, nasubiri hiyo volume ikishaitika tu, moja tu ikijichanganya hapa vu, basi unaingia una trade na unatoka haraka sokoni. So hivyo ndio jinsi tunavyoweza kutumia hizi indicators. Kwa hiyo unaweza ukacheza nazo ukaangalia, okay, Bollinger Bands inasemaje? Aha, okay, unarudi labda kwenye moving average inasemaje? Unaona okay, kama hizi zinanikubalia kubalia. Je, MACD inasemaje? Unaona okay, je, RSI inasemaje? Unaona hapa kwenye RSI hapa kuna changamoto hapa, coin tayari imesha kwenda sana. So unaangalia tu hii namba hapa, unaona okay, ni 71. Kama coin imeenda sana hivi, kama watu wanakaribia kuanza kufanya sell, inawezekana hapa watu wanategeana nani anunue ili wampige chini. Hii ni mambo ya kawaida. Unaweza ukanunua hapa wewe ukaingiza mzigo mkubwa, coin ikapanda mpaka hapo, wewe ukasubiria ipande mpaka huku, watu wakaanza kuuzia hapa, mzigo ukarudi chini, unajikuta uko kwenye floating loss. Kwa hiyo huu ni mchezo wa akili, ni lazima uwe na akili, lakini tumepewa akili kwa ajili ya kufuatilia hizi indicators. So kama indicators zote tatu zinaongea kitu kimoja, well and good, ingia kwenye hiyo trade, unaweza kujitengenezea maokoto. So hakikisha unapofanya analysis una indicator tatu at once. Kama utumie moving average, hakikisha una Bollinger Bands inaonekana hapo, una volume, una either MACD ama una RSI, zote ziwepo hapo zinaonekana namna hiyo. Ukifanya tu trade unatumia tu nani moja kama hivi, my friend, jiandae, unaweza ukaingia chaka, kwa sababu hii hapa inaweza kukupa matumaini. Yes, inakupa matumaini, lakini umeona muda wote tunaongea hapa, hii coin inacheza 629 to 632 mwisho, haivuki hapo. Why? Kwa sababu indicator zingine bado hazijatoa ishara nzuri. Kwa mfano volume haijatoa ishara nzuri hapa, bado hakuna kilichopanda. Yani itakiwa kitu kama hichi kitokee hapo, kitu kama hichi hapa vu, basi unaona okay, Hii coin ni nzuri, naweza nikaingia na nikajipatia maokoto. So volume bado inasema hapana, na volume ni factor kubwa sana ya kusababisha coins ziweze kuelekea juu chap chap. Kwa hiyo kama volume hamna, then you just wait na kuona uwezekano wa volume kuweza kutengenezwa hapo. Kwa hiyo patience pia ni kwenye analysis, yani ili soko ama hii biashara yetu, uvumilivu ni kila mahali. Wakati unataka kuingia sokoni unakuwa mvumilivu, unasubiria wakati sahihi. Ukichukua coin wakati sio sahihi, basi unaweza ukajikuta uko kwenye floating loss ya muda mrefu, na floating loss za muda mrefu sio nzuri kwa sababu zinakuchelewesha wewe kujipatia faida. Lakini kama unatumia hizi ama unatumia hii knowledge ambayo nimekupatia hapa, basi unaweza ukajikuta unatengeneza maokoto daily, unaweza ukajikuta unatengeneza maokoto daily. Kwa mfano hapa tu, kwa mfano hapa ili eneo kama ndingekuwa sasa hivi tunaangalia, tunaona okay, sawa, volume hamna, hapa mbanano umetokea, hizi candle zinatengenezwa chini ya huu mstari wa katikati kwenye hiyo Bollinger Band, lakini hii huku iko juu, kwa wakati huo hii huku iko juu, so hii imekataa, hii imekataa. What do you do? Unasema this trade sio nzuri kuweza kuingia. Indicator mbili, yani indicator moja tu ikishasema no, basi uwezi, ni sio vizuri kuingia kwenye hiyo coin, sio vizuri kuingia kwenye hiyo coin. So kwa mfano hapa ingekuwa ni is a big no, hapo usingeweza kuingia, lakini hapa cheki hapa, cheki hapa, cheki volume zilivyoweza kuitika. Volume zimeitika, huku juu kumeitika, huku chini kumeitika. What do you do? You go in, you trade na unatoka vizuri kwenye trade yako, manake kote huku kumeweza kukuitikia, kumesema marhaba, basi unaingia kwenye trade yako, unapiga trade vizuri kabisa, maisha mengine yanaendelea. Lakini hapa sasa hivi currently hii inasema yes, hii inasema hapana, hii inasema yes. Hapa mimi nina wait, hapo nina wait. Naweza nikaweka hii kiporo, naenda kuangalia coin nyingine ambayo inawezekana labda ina potential, hii naiweka kiporo. Kama nikikosa huko, basi narudi kwenye hii coin, naendelea kuiangalia jinsi inavyoendelea mpaka pale nitakapopata perfect entry ama sehemu sahihi ya kuweza kuingia sokoni, ndio naweza nikaingia na kuitrade hii coin. Lakini tukae tukijua lazima tu trade kwa caution, lazima utrade kwa kutumia margin calls, kwa sababu news inaweza ikatokea news ya aina yoyote muda wowote na soko likaweza kugeuza mwelekeo, kama ilivyotokea news ya juzi hapa, soko lilikuwa liko vizuri tu, news ikatokea, basi soko likageuza mwelekeo na watu wakaweza kukaa kwenye floating loss. Ndio maana tunasema tuweze kutrade na margin calls. Ukiweza kutrade na margin calls, basi wewe ndugu yangu unakuwa kwenye wakati mzuri wa kuweza kuto kukaa sana sokoni na kuweza kufanya a very good business na biashara yako ikawa perfect kabisa. So hizo ndio indicators, unless kama kuna maswali, lakini nimesisitiza lazima indicator tatu zote zikwambie yes. Ukiona indicator moja imekataa, basi subiria kidogo, ama nenda kwenye coin nyingine, hakikisha indicators zote zinakwambia yes. Ukitumia indicator moja, basi hiyo ni shauri lako. Yakikukuta usiseme kwamba sisi tunafundisha vitu vya uongo. Tumia indicator tatu zote kwa pamoja, na zote tatu zikuhakikishie kwamba oya, tunaondoka, tunaenda kupaa, na nimeshakuonesha indicator moja moja inavyoweza kukuonesha hapo uelekeo wa soko ni nini. RSI ni rahisi, unaangalia okay, hii coin naona kama imefika imeenda juu sana. RSI je, iko kwenye 20 tu 40 hapo, na je indicator zingine zinasemaje? Je, Bollinger Bands zinasemaje? Je, unaweza ukacheza cheza nazo hapo ukabadilisha, ukaona Bollinger Bands kama inakupa kupa inakuletea, unahamia unaenda kwenye moving average. Ukiona kama imetikitiki hivi unaangalia volume ipo, unakuja kuangalia huku chini kwenye MACD, MACD inasemaje? Mstari wa njano ushavuka mstari wa indigo, umevuka vizuri, nice. Je, RSI inasemaje? Yaani unakuwa unacheza cheza nazo hizo hapa na pale, na kisha unaweza ukafanya maamuzi yako na ukaingia sokoni vizuri kabisa bila wasiwasi. Lakini pia patience inahitajika. Sio kwamba ukifanya analysis sasa hivi sasa hivi basi sasa hivi sasa hivi ndo unaingia sokoni unaenda kutrade. No, lazima ujihakikishie 100%. Sometimes inaweza ikachukua masaa 2 unaangalia tu coin. Je, confirmation itakuwepo? Je, kitendo kitatokea? Je, mstari utavuka hapa? Sometimes inatokea namna hiyo, unachukua muda mrefu kukaa kwenye analysis mpaka uje upate coin ambayo unaona inaweza ikafaa. Na coin ziko nyingi, kwa mfano Binance hapo ina more than nafikiri 80 coins. Kwa hiyo unaweza ukapitia coin moja moja, ukiona umefungua hii uielewi, nenda kwenye nyingine, nenda kwenye nyingine, utapata tu coin ambayo imekaa vizuri. Utapata, uwezi ukakosa. Trust me, coin ziko nyingi, uwezi ukakosa coin ambayo imekaa vizuri kuweza kukupa wewe matokeo hapo, kwa sababu kila siku coins zinapanda na kushuka, coins zinapanda na kushuka. I hope mmeweza kunielewa hapo vizuri kwenye hizo indicators. Kuna swali anasema mwalimu samahani, naomba utumie hizi indicators kwenye coin ya ING, mwelekeo wake. ING nafikiri imeweza kufanya vizuri na imeweza kuuza tayari, sijajua, inawezekana labda wewe ulichukulia wakati okay, nimeingia tena. Okay, inawezekana wewe ulichukua wakati ipo juu sana. So ngoja tuone ING, tutumie hizi indicators ING, okay, hii hapa, ngoja tuone kama indicators zinaweza kutupa chochote kitu. Nafikiri ING iliweza kuuza mara ya kwanza. Yes, iliweza kuuza mara ya kwanza hapa. Tuliuza tukiwa hapa, sasa tumeichukua tena. So kwa sasa hivi jinsi inavyoonekana volume ipo nzuri, very nice volume. Na huu mshumaa umesha, yani umetengeneza hii umegota hapo. Hii ni resistance sasa hapa tunaita, umeshagota hapo. So kuna uwezekano coin ikaendelea kufanya vizuri kulingana na hichi kinachoendelea hapo. Inawezekana hii coin ikaweza kupanda mpaka hapo, ikaweza kupanda mpaka kwenye 16 something, ama inaweza kufika kwenye 17. Uwezekano huu upo. Kwa hiyo coin bado inatia matumaini, lakini lazima uje urudi tena hapa. Je, pesa inaingia haraka haraka? Kwa nini hapa inakaa muda mrefu? Chanzo kinakuwa ni hii, chanzo kinakuwa ni hizi. Je, zinaondoka? Kwa hapa kama pesa inaingia haraka haraka, basi utaona hii mwenyewe, utaona hii coin inarudi juu, maisha mengine yanaweza kuwa safi kabisa. So hii coin ina mwelekeo mzuri, inaonyesha mwelekeo mzuri licha ya kwamba hii inaonyesha kama inashuka. So hem, tuangalie labda indicator nyingine, labda moving average inaweza ikawa inasema tofauti. Umeona hapa, umeona hapa kuna uwezekano mvuko ukatokea, na mvuko ukitokea basi coin itaenda kufanya vizuri zaidi, lakini naona mstari bado uko juu. Hizi candles tayari zimeshaanza kujitengenezea huku, zimetoka kutengenezwa chini, sasa hivi zimevuka huu mstari wa njano, na hapa kuna uwezekano huu mstari wa njano ukavuka kuelekea juu. Kwa hiyo ndio maana nasema coin bado ina mwelekeo coin bado ina mwelekeo mzuri kabisa, na hapo ukiangalia unaona kabisa coin inapambana kweli kweli kupanda kuelekea to the top side. Ukiangalia hiyo jinsi inavyobadilika hapo, ndio maana nasema coin ina mwelekeo mzuri kabisa, volume iko vizuri hapa. Hii nani ikishabadilisha tu hapa ikavuka hapa, basi tutarajia inaweza ikamvuka na huyu na kisha tukaona mzigo umefika mahali fulani hivi pazuri kabisa. So kwa wale ambao wana trade coin, mwelekeo wake uko fresh sana. Ni issue tu imetokea, nafikiri kuna watu kwa sababu hizi coins zinaendeshwa na pia ukubwa wa Bitcoin, zinaendeshwa na ukubwa wa Bitcoin. Bitcoin imefanya vizuri na kisha ikadump, inaonekana kuna watu wameweza kuchukua maokoto yao. Ngoja tukuoneshe Bitcoin, tukuoneshe Bitcoin ilichokifanya. Ilipanda mpaka 38,000 mia ngapi, lakini imedump. Ndio maana nafikiri coins zimeweza kushuka, lakini naona kama inapambana tena kupanda, sijajua itafikia wapi. Naona inapambana kupanda, so inawezekana pia ikasababisha coins zingine zikaweza kupump, ikasababisha coins zingine kuweza kupump. Hapa naona Mi inanichelewesha, so I'll use Trading View. I'll use Trading View. BTC, yes, BTC umeona hapa ilifanya vizuri BTC, ilifanya vizuri kabisa, lakini watu wameweza kujichukulia faida, lakini candle inayotengenezwa sasa hivi hapa it's a very good candle, ndani ya lisali moja, ndani ya masaa 2 candle itakapomalizia basi itatupa sisi wapi soko linaweza kuwa linaelekea. So imetokea pump na pia imetokea dump. Kwa hiyo watu wamechukua maokoto. Influence ya Bitcoin ni kubwa kwa sababu market cap yake ni kubwa na I mean, utawala ni mkubwa. Kwa hiyo inapopanda na inasababisha coins zingine pia kwenda juu. So inaposhuka basi coins zingine pia zinaweza kufanya pia vibaya. So nafikiri kwa sababu tu ya hichi kilichotokea kwenye Bitcoin hapa ndio maana coins zingine zimeweza kurudi kidogo chini, lakini nafikiri labda tutarajie usiku wa leo inawezekana, kwa sababu ni weekend na siku zote labda niwape tu siri, mara nyingi weekend watu pia hawafanyi biashara, kwa unaweza kukuta soko likabaki hivi, ama usiku tu wale watu wakachukua faida zao ili waweze kwenda kutumia weekend. Kwa hiyo unakuta soko weekend limebuma, yani limekaa tu limesizi namna hivyo. Na kwa sababu kule kwenye mambo ya Bitcoin ETF na kwenye kunatulia, ni kunakuwa hamna news, kunakuwa hamna nini, yani weekend panakuwaga pametulia. Kwa hiyo unakuta soko linaenda chini. Kwa hiyo mara nyingi wale ambao wananunua siku ya Jumapili jioni ama usiku, unakuta Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Alhamis wanakuwa wamesha make a lot of profit. So tuweze kusubiria tuone leo tutaishia wapi na kesho pia tuone mpaka mchana, kwa sababu wengi wanafanya kazi nusu siku. So tutaona kesho biashara itaishia wapi kesho mchana. Baada ya hapo sasa, jua Jumapili nzima watu huwa hawafanyi business. Jumapili watu hawafanyi business, na hivyo soko linakuwa kama limeganda hivi, yani haliendi juu sana wala haliendi chini sana, kwa sababu watu wachache wanakuwa involved, masoko yanakuwa hayajafunguliwa, watu wachache wanakuwa involved kwenye business. Lakini siku kama ya leo ni siku nzuri, watu wanafunga hesabu, ndio maana unaona BTC imepump tu kidogo hapo, watu wakachukua faida zao. Hizi ni faida zile mnazoita za supu, na wenyewe wanajua weekend wanaenda kutumia sehemu gani. So zile za supu ujue na wenzenu wanachukua za supu, ndio maana soko unakuta limeshuka. Sasa za kwao za supu inaweza ikawa ni unakuta mtu amepata faida milioni 200 za USD, milioni 200 za USD. Kwa hiyo milioni 200 USD ni hela nyingi sana za Kitanzania, ni bilioni ngapi sijui hizo, nne sijui ngapi. Kwa hiyo mtu anachukua faida yake, anajua anaenda kufanya matumizi yake huko yeye na familia yake. So siku za weekend ndo mambo yanakuwaga namna hiyo. Anasema kiongozi, mi hii Solana ni siku ya tatu hata haihami kabisa. Hebu nionyeshe hapo kwenye chat. Solana unasema haihami, haihami kwenda wapi ndugu yangu? Solana mbona coin imekuwa coin tamu sana bwana Solana eh? Inawezekana ulichukua wakati iko juu labda, kwa sababu Solana weekend iliyopita ilishuka paka, I mean, juzi tu hapa kwenye nani changamoto ya bwana nani ilishuka paka kwenye 51 hapa, ulitakiwa uichukulie pale. We siku ya tatu hii haiwezekani, inaonekana wewe ulichukua wakati iko juu, wakati sasa soko limerudi wewe ndo ukaingia. Umeona iko 57. Mimi mwenyewe Solana ilinipa 8% sijui nakumbuka. Ilishuka paka kwenye 51 kama sikosei. Yes. Umeona 7%, mimi nilichukua 8% hapa kwenye Solana, sijainunua tena kwa sababu najua ilikuwa tayari imeshafika eneo ambalo sitahitaji tena. So kwa sasa hivi kama Solana itaweza kufanya vizuri, basi itaishia itafika hapa. Kwa hiyo kuna 3% mpaka 59 hapo kwenda kwenye 60 huko, kwa sababu tunaelekea weekend. I'm not sure, sina uhakika sana. Na hapo ukiangalia kwenye stochastic RSI ndio hiyo tunasema oversold ama no overbought area, kwa maana ya umeona hapa ni 92, ni kama kule tu kwenye nani kwenye nini Kwenye robot. Unaona hapa inaniambia ni 92. Kwa hiyo hii ni sawa sana ya kule kwenye robot, lakini ni advanced. Mimi ninachoangalia hapa ni advanced. Na mara nyingi siku zote trades niwape siri kwenye hii nini hii indicator ya auto fib, hii indicator ya auto fib, hii mistari mistari tunaofundisha siku ya Alhamisi. Mara nyingi coin ikigota hapa kwenye 100 lazima ije iguse hiyo mstari wa sifuri hapa pa. Kwa wale waoga tu tunasemaga no, mimi sipendi, lazima iguse kwenye mstari wa sifuri hapa chini yake. So kwa wengine ambao ni waoga tunasema hapana, nitachukua asilimia chache na nitaweza kuondoka. So sakata lililotokea juzi lilisababisha hii coin ikafika paka hapa. Na mimi niliweza kuichukulia kwenye maeneo hayo na nikasema niliweka 5%, lakini nikaona coin inafanya vizuri baada ya huu mpando, nikasema niweke 8% mwisho, nikajua kwamba itaishia maeneo hayo hapo. So tuweza kutengeneza asilimia hizo ngapi kidogo chache, sio nyingi, kama 8 hivi. Unaona coin inafanya vizuri, imepanda vizuri, almost there. So baada ya hapo nikaiditch, nikasema sitainunua tena, lakini naona ilifanya tena vizuri kutoka hapo. So bahati ya mtu mwingine inawezekana ilikuwa hapo, hichi ni nini nimechagua. Bahati ya mtu mwingine inawezekana ilikuwa hapo, kutoka hapa aliweza kutengeneza asilimia 5 zingine. So mimi nilikosa hizo asilimia 5, no worries, kwa sababu nilipata 8%. So kama soko litafanya vizuri, unless kuwe kuna vibe weekend hii, lakini mara nyingi vibe la weekend linakuwaga dogo sana. Ni vibe la weekend linakuwaga dogo sana. So to expect kama itaifanya vizuri basi itaishia hapo kwenye 59.63. Kama hiyo ndio take profit yako then is okay, lakini kutoka hapo kuvuka huu mstari wa 38 ni rahisi sana. Mara nyingi huwa zinaishia hapa. Kwa hiyo minus 6%, kama unaweza kuandaa hiyo margin call ya 6% more, basi inakuwa safi. Kutoka hapa mara nyingi ndio unakuta zinaweza zikageuza tena kuelekea to the top. So kwa hii indicator, kwa jinsi muonekano wa hii coin inavyokwenda, nafikiri inaweza kupanda mpaka hapa, inaweza kupanda mpaka hapa, labda BTC iweze tena kurecover ama iweze kurudi tena vizuri juu, ndio tunaweza tukaona hii Solana ikaweza tena kupump kuelekea hapo juu. Sasa sijajua, inawezekana ulinunulia juu, ndio maana tunasema mambo mengine inabidi kuweza kuyaelewa. Kufahamu. Kuingia sokoni na unaweza kuchomoka. Tumwangalie kwenye robot kama atafunguka, tuone anatuambia nini. Very simple, kwa sababu leo somo lilikuwa la huku kwenye robot, so tuone ama anaweza akasemaje huku. Huku inawezekana nikana kuchanganya zaidi, nitaka tu ni confirm pale. Ngoja tuone kwenye robot huku inasema kitu gani. As tunavyoisubiria hapo, basi hali halisi tuchague 4 hours. Mara nyingi 4 hours huwa inaweka out vizuri. Tuchague 4 hours tuangalie kwenye robot anaweza akawa anatuambia kitu gani. Yes, kwenye robot unaona kabisa huu mstari wa njano umeshageuka kwenda huku chini. Hapa tunasema ni kudra za Mwenyezi Mungu zitokee ili hii ngoma iweze kugeuza, na ikigeuza hapo basi pale nilipokuambia kwenye 59, kwenye 59 huku inaweza ikagonga 59 point ngapi pale inaweza ikagonga, lakini okay, inaonekana ile ilikuwa ni ya 15 minutes. So kwenye 4 hours time frame inaonekana it's not bad, it's not bad kabisa, not bad at all. Kwa hiyo 59 hapa ni rahisi kwenda kugonga. Sidhani kama huko 62 tutafika. I'm not sure. I'm not sure at all. Kwa sababu gani? Huu mstari usha pia umevuka na umetembea umerudi kama chini. Sasa hivi ni kama tu unataka ku retrace hapo kidogo, lakini pia tukiangalia huyu jamaa pia ameshatembea sana. Huyu jamaa ameshatembea sana, sasa hivi ni kama hana hichi kinani, yani kuelekea juu sana, inaonekana kama ndo anaenda kumalizikia hivyo, lakini tukiangalia hii volume hapa sasa hivi volume bado haijaitika vizuri, yani kibaa kinachotengenezwa sasa hivi cha volume hakisemi chochote, lakini tukiangalia hapa tunaona ndio mzigo unaingia, lakini Sio mwingi sana. So kama sio mwingi sana, let's hope watu wanaweza wakaishia hapo, watu kwa sababu ni weekend, watu wakachukua maokoto yao na coin ikaweza kurudi tena hapa ilipo. Je, tuangalie what is this, there is new buy. Okay, no problem. Najua hiyo ndio namna hiyo, kwa sababu soko ni kama linarudi. Tuangalie Bollinger Bands. Bollinger Bands inaonekana mambo yanaweza kama mazuri, lakini ndio hivyo, tunaweza tukaishia hapo kwenye 59 bado, lakini tukiangalia RSI umeona iko kwenye 60 something. Kwa hiyo hii 60 something mpaka kufika kwenye 90 inaweza kuwa covered, inaweza kuwa covered na tukaishia hapo. Baada ya kuishia hapo kwenye 60 inaweza ikafika kwenye 60, yani dola 60, hii ikafika kwenye dola 60, uwezekano upo kwa usiku huu, lakini sasa pia itategemea na watu kama wanaingiza mzigo kwenye nani pale, imeonyesha kabisa kuna uwezekano ikafika pale kwenye 59 something, lakini baada ya hapo kuvuka kuelekea juu kwa sababu hapa tukiangalia inaonekana haka kamstari kameanza kugeuka kuelekea chini. Sasa na hako kamstari kakigeuka kuelekea chini, tunajua nini ambacho kinafuata, lakini ukiangalia hii namba ni 63. So kama hichi kimstari kitageuka tena kuelekea juu kufika kwenye 92, 98 hapo, basi na uhakika hii inaweza ikaishia kwenye 60 kamili hapo na ikaweza kugeuza kuelekea chini. So kwa mfano kwa hapa hii nani bado ingekuwa sio sehemu sahihi ya kuingilia sasa hivi. Hapa ungekuwa unasubiria confirmation ya hichi, lakini hii unaona imeshatembea sana. Kwa mfano MACD tayari imeshatembea sana, yaani unatakiwa ukutane na kitu kama hichi hapa hapa pa ndo kwanza kinaanza kutokea, ndio sasa unaweza ukaingia sokoni. Lakini kwa wewe ambaye tayari uko sokoni, then historia ya hiyo coin ya Solana na ile wa injection injective, basi hali halisi ndio hiyo, hali halisi ndio hiyo, mambo ndio yako hivyo. Labda kama BTC itageuza usiku wa leo, lakini ni weekend, I'm not sure. Sisemi kwamba inaweza isigeuze, watu huwezi kuwapangia bana, mwingine weekend ndo ananunua. Kwa hiyo vibe la watu itategemea vibe la watu wananunua sana sasa hivi au wanauza sana sasa hivi. So kwa yule ambaye angekuwa yuko makini, basi ilikuwa ni faida hapa, ilikuwa inasema okay, volume ilikuwa ipo kidogo inaridhisha, na hizi candles zilikuwa tayari zimeshaanza kugeuza. Tukichukua moving average hapa, ingekuonesha vizuri kabisa hapa kwamba this was a good trade, ungeweza kuingia na kutoka hapa, maisha mengine yangeweza kuendelea hapa. Tunaona ndio hizi candles ziko juu ya huu mshumaa, I mean candles ziko juu ya huu mstari wa njano, lakini we should wait na kuona kile ambacho kitatokea. Ndio maana nikasema kama itapanda basi itafika kwenye 59 hapo au 60 kamili, na kisha tunaweza tukaona ikarudi chini. So your take profit iko wapi? I don't know. Inawezekana take profit yako iko kwenye 60 na kitu huko, I'm not sure. Mimi sijui, sijajua take profit yako iko wapi. Mimi Matic ninayo wiki sasa. Matic unayo wiki. What went wrong with this Matic USDT? I use kabisa. I say nafikiri ni issue ya hii Binance I mean kuwa sued ama kupewa adhabu. So soko lilienda chini, lakini sasa hivi limeanza kurudi juu. So na limerudi juu strongly, kwa maana ya limerudi juu vizuri. Kwa hiyo coin kuuza itauza. Sijajua ulichukua signal kwenye Matic ama ulichukua tu coin mwenyewe, I'm not sure, lakini kama ni signal basi wait for it, kwa sababu signal inaweza ikachukua dakika 5 kuuza, signal inaweza ikachukua siku 2 kuuza, signal inaweza ikachukua wiki nzima kuuza, signal inaweza ikachukua mwezi kuuza, kwa sababu ya hicho tulichokizungumza hapo. Swala ni kwamba watu labda wako interested na hiyo Matic, ndio maana unaona haipandi. Watu wakiwa interested na Matic itapanda. Watu wakiwa interested na Matic itapanda. Wewe inawezekana wakati unanunua kuna wenzako wengi kibao walikuwa ndo wanauza muda huo. Inawezekana wenzako kibao wengi ndo walikuwa wanauza muda huo. So wait, naona average price yake ni 58 kwenye Solana.
So uwezekano usiku wa leo kupata asilimia kadhaa hapo, 1.5%, uwezekano huo upo. So we brother subiri, inawezekana 1% ikapatikana usiku wa leo. So brother subiri, subiri bwana Marumba, na mambo mengine yataenda sawa kabisa. Matic anasema ndio hivyo. What went wrong with this Matic yesterday? Nothing went wrong. Ni issue tu ya watu inawezekana walikosa interest kwenye Matic. Mkuu, tunaomba utufundishe setting za Trading View. Trading View jamani, somo hili ni siku ya Alhamis tafadhali. Hapa tunatumia kwa ajili tu ya miongozo ya namna watu wameomba kuangalia coins zao. Mkuu, tunaomba utufundishe setting. Okay, nishalizungumzia hilo. Kiongozi amesahau recording ya mkutano wa jana, hatujauona, tutauona jamani. Sometimes hawa jamaa wa hii I mean hii nini hii Zoom huwa wana kwa sababu unajua tunatumia software za watu, sawa tumelipia, lakini kuna processes ambazo zinatakiwa zifanyike ili video iweze kuwa kamili. Kwa mfano hata huu nilio rekodi leo siwezi nikaupata within 5 minutes zijazo, hapana. Kuna process ambayo video inapitia inatengenezwa, so kama inakuwa ijawa tayari siwezi nashindwa kuidownload, nashindwa kuipata, lakini I hope kesho mchana mambo yatakuwa yako vizuri kabisa na tunaweza tukapata hizo recordings. Nafikiri tunaweza tukapata. Nimekuelewa hapo kwenye swala japo imenikata nguvu. Sikukate nguvu, ndio hali halisi. Inawezekana wewe uliichukulia wakati iko juu, average price ni 58, wakati tayari ilikuwa imeshafika kwenye, sijajua ulichukua ilikuwa ni signal, ulichukua ilikuwa ni nini. Wewe ulichukua wakati iko kwenye hali gani? Umeichukulia iko juu wakati soko juzi liliporomoka na ilikuwa iko chini kabisa, ilikuwa 51 huko. Ungechukulia huko saizi ungekuwa unachekelea. So tusiwe tunapenda kuchukua coins kama ziko juu, hata kama ni signal basi you take it, lakini you take it lakini inabidi uweze kusubiri ili iweze kuweza kuuza. Hakuna coin ambayo itashindwa kuuza hapo. Coin itauza na mambo mengine yataenda vizuri. Huyo wa Matic, don't worry, Matic itauza, lakini you should wait. Kuna watu wako na coins humu wako miezi 3 sasa hivi. Kuna watu wako na coins wameshikiliwa sasa hivi ni mwezi wa 7 wameshikiliwa, wako mumutu nao. Mimi nawafahamu binafsi, lakini wewe unaweza usiwe unawajua. So kwa wiki moja bado ni muda mfupi sana, yani bado you still have time, yani bado sana. Ukishaanza kushikiliwa mwezi ndio inabidi sasa uanze sasa kuwa worried kwamba okay, what's wrong with labda this coin. Mambo ya kawaida. Mimi mwenyewe binafsi huko nyuma nishawahi kushikiliwa na coin miezi 6, haijauza, sitengenezi maokoto miezi 6, na usubiri tu mpaka pale ilipokuja kuuza baadaye, maisha mengine yakaweza kuendelea. So any coin, yani coin zote ambazo ziko kwenye floating zitauza, zitaweza kuuza. Ndio maana tunasema trade with margin calls ili uweze kucover hiyo dip nyingine ambayo inakuwa imetokea. Sema hivi, ili coin iuzwe lazima current price ivuke average price au vipi? Ndio maana yake, ndio maana yake, lazima bei ulionunulia ivukwe. Ndio maana tunasema unanunua chini ili uuze ikiwa juu. Kwa hiyo juu ni wapi? Maana yake ni juu ya pale uliponunulia. So average price ikiwa juu, maana yake bado unakuwa kwenye floating loss. Current price inatakiwa iwe juu ya average price ndio uweze kuuza coin yako. Acro tangu mwezi wa 8 tunakula tu subsell. Yes, Acro tangu mwezi wa 8, watu wako kwenye Acro tangu mwezi wa 8, iko chini. Watu wanaendelea kula subsell. So nafikiri tumeweza kuelekezana mambo mengi hapo, mambo mengi hapo.